Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana. Ni Jumapili tarehe 24 Januari 2021, siku 24 tangu tumeingia katika mwaka wa 2021. Imetimu saa 3 kamili asubuhi Jumapili ya leo, tunakutana tena kwenye asubuhi njema Jumapili. Na jana tulikuwa na asubuhi njema Jumamosi, na tunapenda kuendelea kulikumbusha hili kuwa kuanzia jana na Jumamosi zote zinazoendelea insha Allah tutakuwa na kipindi cha asubuhi njema kila siku za Jumamosi kuanzia 1:30 asubuhi. Kuanzia saa 1:30 asubuhi tutakuwa tukikutana kwa ajili ya asubuhi njema Jumamosi. Lakini leo kama ilivyokuwa ada, vipengele vyetu ni vinne ambavyo vitatugharimu takriban saa 2, na utakuwa nami Rajab Msami, lakini siko peke yangu.
Tutakuwa na mimi Ayubu Mgema katika kuhakikisha masaa haya mawili tunamaliza vizuri kabisa.
Na kama ilivyokuwa ada, tutakuwa na kipengele cha Uislamu mitandaoni kuweza kuangazia masuala mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu, namna gani yamezungumziwa huko katika kurasa za mitandao ya kijamii. Lakini pia tutakuwa na kipengele cha makala ya wiki, halafu pia tutakuwa na faidika kama ilivyokuwa ada yetu. Na leo kwenye faidika tutakuwa naye ndugu yetu Hussein Nyagato, tutakuwa tukizungumza leo kuhusiana na matokeo ya kidato cha 4. Matokeo ya kidato cha 4. Wewe ni muhitimu wa kidato cha 4, umefeli au umefaulu, basi hakikisha kipengele hichi cha faidika hakikupiti ili uweze kufaidika kuhusiana na hichi ambacho tutakwenda kukizungumza leo. Na mwishoni kabisa kwenye meza ya sheria tutakuwa naye Sheikh Haruna Matambo tukiendelea na mfululizo wa kuizungumza dhulma kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Juma lililopita tulizungumza dhulma katika upande mmoja, yani dhulma baina ya mja na Mola wake.
Na nafsi yake na Mola wake
Wiki hii ndo tutakwenda kuiona dhulma baina ya mja na nafsi yake, na muda utakapofika tutaungana naye Sheikh Haruna Matambo.
na nafsi yake.
Lakini kwa sasa tutakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea moja kwa moja tutakwenda kutembea ama kupita pita huko katika kurasa za mitandao ya kijamii, tuone tunakumbushwa nini kuhusiana na dini yetu adhim ya Kiislamu.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane.
Karibu tena mtazamaji wa Africa TV, na moja kwa moja tunakwenda katika kuangalia kurasa za mitandao ya kijamii. Siku zote tumekuwa tukianza na mtandao wa Instagram, halikadhalika leo tutaanza nao huo pia, na kawaida yetu ni kuanza na ukurasa wa Instagram wa Africa TV2, yani ukurasa wetu wa Instagram. Na leo sana sana katika ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV2 tutakwenda kuangalia post mbili tu ambazo ni kauli za wema waliopita, kauli za wema waliopita. Na kwa kuanza tutakwenda kuangalia kauli ya Fudhail ibn Iyadh.
Fudail ibn Iyad rahimahullah, na yeye kauli yake ambayo imewekwa katika ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV inasema, mtu huipa nyongo dunia kadri ya hima yake ya akhera. Mtu huipa nyongo dunia kadri ya hima yake ya akhera. Caption inasomeka, kadri mja anavyokuwa na hima na raghba juu ya kuitafuta akhera na radhi za Allah, ndivyo hima yake na raghba yake katika dunia inapungua na thamani ya dunia na mapambano yake inapotea kabisa katika moyo wake.
Naam, na hili ni suala ambalo wala halihitaji sana kuumiza akili katika kufikiria. Ukiwa karibu sana na Allah, yani baadhi ya ibada zile kuzitekeleza, kufunga, kuswali, kuna mambo ya dunia bila shaka nyongo yako we mwenyewe mja, nafsi yako anaingia na kinai. Kwa hiyo naungana na hii kauli ya shekhe wangu hapa Faudhul ibn Iyad, mtu huipa nyongo dunia na kadri ya hima ya akhira yake. Ndio hivyo ambavyo ilivyo.
Na kauli nyingine ya wema iliyopita ni ya Sufiani Ath-Thauri, na kauli yake hii imewekwa pia katika mfululizo wa post za kauli za wema waliopita katika ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV2, na kauli hiyo inasema, hakuna kizuri kama kujishusha na kujidhalilisha wenye nacho mbele ya mafakiri. Hakuna kizuri kama kujishusha na kujidhalilisha wenye nacho mbele ya makafiri. Na hakuna kitu kibaya kama kujidhalilisha mafakiri mbele ya walionacho. Haya ni maneno ya Sufyan Ath-Thauri, na caption inasema, may Allah bless our hearts with pride and arrogance and every bad disease that is troubling us, and remove the wickedness of praying and give us deepness and ghina for the little he gave us.
Naam, na kauli hii pia tuichukue moja kwa moja tuweke katika maisha yetu ya kila siku. Hakuna kitu kizuri kama kujishusha na kujidhalilisha mbele ya mafakiri. Yaani wewe kitu unacho, lakini umeamua kujidhalilisha mbele ya mafakiri, maanake wao si hawana kitu, na hakuna kitu kibaya
Yani vice versa, hakuna kitu kibaya kama huyu ambaye hana kujishusha na kujidhalilisha kwa mwenye nacho.
walicho nacho. Kwa hiyo
Na hili linafanyika sana hili kwa sababu ya unajua kukosa ni kitu kibaya sana. Allah atuepushe nacho na Allah atujalie
Amen. Na si sifa kukosa. Kuna watu wanaifanya sifa, yani wanaichukulia mimi sinacho.
kabisa na kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama kukosa, na hili ni tatizo ambalo lipo sana kwa sasa hivi. Kukosa kupo siku zote, yani toka enzi na enzi, lakini kwa sasa hivi hichi cha waliokosa kujishusha na kujidhalilisha mbele ya walionacho ni kitu kipo.
Zama na zama. Naam.
Na kwa kauli ya Sufiani Ath-Thauri rahimahullah ni kwamba hakuna kitu kibaya kama hicho, lakini tumepewa mbadala kuwa hakuna kitu kizuri kama wenye nacho kujidhalilisha mbele ya mafakiri ambao hawanacho.
Amen. Mbele ya mafakiri. Sasa.
Baada ya posti hizo mbili za kauli za wema waliopita katika ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV2, sasa tunatoka na kuelekea katika kurasa nyingine za Instagram ambapo leo tutaangazia kurasa ya The Islamic Foundation, lakini pia tutaona katika Instagram ya Sheikh wetu Sheikh Shams Obsie, lakini pia kuna ukurasa wa Instagram nadhani huku kuna mtu anauendesha ni wa Sheikh Nasor Bachu rahimahullah.
Naam. Amen.
Upo ukurasa na tutakwenda kuangalia post katika kurasa zote hizo tatu, na posti zote ni video. Posti zote hizi ni video. Na kwa kuanza tuanze na post ambayo ameiweka Sheikh wetu Sheikh Shams Obsie. Sheikh Shams Elmi ameweka katika ukurasa wake wa Instagram na ameweka video ambayo ni kipande cha video katika khutba ya Ijumaa ambayo yeye mwenyewe Sheikh Shams Elmi ndio alikuwa khatib. Tusikilize kipande hichi kina maudhui gani na nini tunaweza tukapata kama ukumbusho au kujifunza.
Kuna kesi nyingi sana katika jamii yetu za ukatili dhidi ya wanawake. Mashtaka yanakuja mengi sana, hasa viongozi wa dini wanapata kesi nyingi. Anakuja mwanamke kushtakia kwako, lakini kavimba macho, kashonwa mdomo, anatembea upande, ukimuuliza nakwambia mume wangu kanipiga. Kwa hiyo masala ya wanaume Kuwafanyia ukatili wake zao au wanawake kwa ujumla ni swala limekithiri katika jamii yetu, na ni swala ambalo limekemewa vikali kabisa na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Zangu Waislamu, mwanamume wa kweli, mwanamume jasiri, mwanamume shujaa anayestahili kubeba jina kwamba yeye ni mwanamume, hampigi mke wake hata siku moja. Mwanamume yote anayempiga mke wake ni mshamba. Ndugu zangu.
Sheikh Shams amemaliza kwa neno moja zuri sana, nimelipenda. Anasema mwanamume yoyote anayempiga mke wake ni mshamba.
Ni mshamba. Na
Na matukio haya yako mengi sana, hususan katika zama ambazo tuko nazo.
naam, naam.
Kila kukicha unasikia matukio.
Yaani amini usiamini, kuna mwanamke yupo ndani ya ndoa, kupigwa kwake imekuwa ni moja kati ya ratiba yake. Yaani wala si swala kwamba la bahati mbaya, ishakuwa ni mazoea. Yaani hata yeye mwenyewe anajua kwamba leo lazima nipigwe. Yaani ni swala ambalo lipo na kila siku linavyozidi kwenda linazidi kukithiri.
Tunafahamu kupigwa huku hakuji bure bure, lazima kuna matatizo, kuna vyanzo vya kupigwa, kuna maudhi, kuna kila kitu, lakini bado pamoja na kwamba vyote hivyo vipo, sio sababu ya wewe kuamua
Shaibu, ushai kumpiga mama Msama?
kumpiga mkeo. Mimi sijawahi, alhamdulillah.
Na Mwenyezi Mungu atunusuru pia katika hilo. Vyovyote itavyokuwa. Yaani naam, ndio hiko ambacho mimi ninachotaka kuzungumza.
Zipo taratibu nyingine ambazo unaweza kufata, ambazo zimeelekezwa na zinaweza zikaleta suluhu, lakini si kufikia katika kupigana, kwa sababu mpaka unampiga ujue ni hasira, na unaweza ukapiga kipigo ambacho baadaye kinaweza kikaleta matatizo, kikaleta shida.
Kikaleta athari ambazo hazina maana.
Almuhimu, Sheikh amemaliza kwa kauli nzuri, tunaweza tukabaki nayo. Mwanamume anayempiga mkewe ni mwanaume mshamba.
Ni mwanaume mshamba.
Naam, na tunaendelea katika mtandao wa Instagram, na sasa tunakwenda katika ukurasa wa Instagram wa ndugu zetu wa The Islamic Foundation. Wao wameweka video pia, video ambayo inatukumbusha kuhusiana na swala, video ambayo inakumbusha kuhusiana na swala. Tuitazame video yenyewe alafu tutarejea.
آية مفزعة مفزعة والله، أبثها لكل إنسان لا يصلي. أقول لأخي هذا الذي لا يصلي، أرجوك أن تسمعها بقلبك، أرجوك أخي أن تتأمل في هذه الآية التي قالها الله جل وعلا في سورة المدثر على لسان أهل النار عندما قالوا ما سلككم في سقر. أول جرم اعترفوا به وهم في النار قالوا لم نك من المصلين. فمن كلمات إبليس بكرة
تسويف.
تسويف، طول الأمل. لما نسي.
Naam, ni ukumbusho.
Ni video ambayo inatoa ukumbusho, na kimsingi nilipenda maelezo ambayo yaliwekwa kwenye caption ya video hii kuwa tusikilize na tuizingatie kwa makini hii aya. Na tumeweza kuona ni aya katika Suratul Mudaththir ambayo wanaulizwa watu wa motoni, nini kimewafanya leo nyinyi mko motoni? Na jibu la kwanza au sababu ya kwanza watakayoisema, watasema hatukuwa sisi wenye kuswali, hatukuwa sisi wenye kuswali.
Wenye kuswali.
Qalu lam nakum minal musallin.
Naam.
Kwa hiyo ni mazingatio haya na tunakumbushwa.
Kumbusho.
Na ukiangalia hii video mbele mbele, shekhe ambaye alikuwa anatoa haya maelezo anatoa ufafanuzi kabisa. Watu wanasema nitaswali nikifika miaka 20, nitaswali nikifika miaka 40, na nafsi yako itakwenda mpaka itaona kukosa swala ni kitu cha kawaida.
Ni jambo la kawaida yani, kwa sababu nafsi na tabia ya kuzoea.
Yani hizo. Na kabisa kabisa, na hutoona kwamba kuna chochote ambacho unadaiwa au kuna chochote ambacho unastahili kukitekeleza.
Unapoteza.
Lakini cha msingi kabisa cha kuzingatia ni kwamba sisi kama wanadamu hatukuumbwa kwa ajili ya lolote lile isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kama ambavyo yeye mwenyewe amesema kuwa sikuwaumba
Naam. Majini na wanadamu ila waniabudu.
kabisa. Na mwisho kabisa kwenye Instagram leo tunamalizia na video ambayo imewekwa katika ukurasa wa Instagram na ambao unakwenda kwa jina la Sheikh Nasor Bachu. Nadhani kuna watu wanauendesha ukurasa huu wa Sheikh Nasor Bachu rahimahullah, na kuna video pia imewekwa, nikaona tuna kila sababu ya kuweza Kushare na watazamaji ili waweze kupata mazingatio na ukumbusho. Tuisikilize kwanza video yenyewe.
Ala tilka nawafil, kuliko sunna hiyo. Kama kuna haki ya kibinadamu hapa imekuja mume, lakini kuna haki wakati mwingine ya kibinadamu, na mtu anataka kufanya ibada ya sunna, na kuna haki ya binadamu pale ataikosesha, pengine atawasha taa, na ibada ile ni ya sunna, usiku wa manane, jirani yake katika nyumba ile ile itamkera taa ile, itabidi aweze kulala pale. Pana haki ya mwanadamu ya kupata usingizi akapumzika. Ibada ya sunna itakuwa kwa nyuma na haki ya binadamu itakuwa kwa mbele. Mwenzake anataka kupumzika alale, yeye ndo kwanza anataka sasa hivi kufungua redio au tape record yake aweke sauti kubwa, mwenzake asilale.
Naam.
Hii video ni ndefu kidogo. Katika kipande hichi ambacho tumekiona hapo, Sheikh anajaribu kuzungumza kuwa kama vinakutana vitu viwili, haki ya mwanadamu na ibada ya sunna, basi haki ya mwanadamu inapata kipaumbele, alafu ibada ya sunna inakuja nyuma.
Itangulia.
Lakini caption ya video hii ilikuwa mbele mbele huko, ni katika kitu pia ambacho Sheikh alikizungumza. Caption ya video hii ilikuwa inasomeka: mwanamke hapaswi kumwingiza mtu yoyote ndani ya nyumba bila idhni ya mumewe. Na ni kitu ambacho pia Sheikh mbele alikizungumza, kama utakuwa unaendelea kufuatilia kusikiliza kipande hicho cha video ambacho kimewekwa katika huo ukurasa.
Naam, na caption yake hii ambayo umetoka kuisoma inajieleza na inatosha. Kama hujapata nafasi pia kuitazama video hadi mwisho, tuchukue tu ujumbe kwamba mwanamke hapaswi kumuingiza mtu yoyote ndani ya nyumba bila idhini ya mumewe. Lakini kwa mtihani mkubwa sana, kwa masikitiko makubwa dunia sasa, Sheikh Rajab, na kwa aina ya wanawake waliokuwepo, hili swala ni zito kweli kweli, swala zito.
Zito, lakini inabidi tulifanyie kazi ili kuweza kutekeleza yale ambayo Allah ndio ameamrisha. Na kwa posti hiyo ya video kutoka katika ukurasa wa Sheikh Nasor Bachu rahimahullah, ndio tunahitimisha katika yale ambayo yapo katika mtandao wa Instagram. Machache kati ya mengi yaliyopostiwa kwenye Instagram kuhusiana na dini yetu adhimu ya Uislamu kwa juma zima, labda kwenye Facebook na Twitter.
Na kwenye Facebook mtazamaji, tunapatikana kama Africa TV2. Tucheki huko ili uweze kupata faida ya mengi ambayo yanaandikwa katika wiki nzima, na tuna utaratibu wetu. Moja kati ya utaratibu mzuri ambao tupo nao katika kurasa zetu hizi, tuna hadithi ya leo. Waga ni ukumbusho wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo leo tumeigusia hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amesimulia Abu Huraira, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah anafanya iwe nyepesi njia ya peponi kwa yule anayepita njia ya kutafuta elimu, ambayo caption yake nasema mwenye kushika njia ya kutafuta elimu yenye manufaa kwa malengo ya kuifanyia kazi na kuifundisha kwa wengine hurahisishiwa njia ya kupelekwa katika pepo ya Allah kwa kuelekezwa kwenye kheri na kuepushwa na shari. Na hiyo ni hadithi ya leo kitusisitiza umuhimu wa elimu.
Mimi nimependa kwenye caption inayosomeka mwenye kushika njia ya kutafuta elimu yenye manufaa kwa malengo ya kuifanyia kazi na kuifundisha kwa wengine hurahisishiwa njia ya kupelekewa au kupelekwa katika pepo ya Allah kwa kuelekezwa kwenye kheri na kuepushwa na shari. Mambo ni mawili hapa, yani kwa malengo ya kuifanyia kazi na kuifundisha kwa wengine.
Na kuifundisha
Yani malengo lazima yawe haya: kuifanyia kazi ile elimu, lakini pia uweze kuifundisha kwa wengine, kwa sababu hii pengine ikaenda kinyume na wengi ambao wanapata elimu katika zama tulizo nazo.
mawili.
Hawaifanyii kazi wala hawaifundishi kwa wengine, kitu ambacho ni kibaya sana sana, na watakuja kuulizwa mbele ya Allah juu ya hii elimu yao ambayo wameipata. Allah atunusuru tusiwe miongoni mwao.
Amin, amin. Na kwa kusisitiza tu, tunapokufa moja kati ya jambo tutatusaidia ni elimu yenye manufaa pia. Na tuhame huko katika kurasa za Facebook. Wiki hii hatujakuwa na mambo mengi sana. Moja kwa moja twende katika kurasa za Twitter, twende tukaangalie huko kumetwitiwa nini huko. Na tunawatazama ndugu zetu wa Safatu Salihin ambao wao wanatukumbusha kitu juu ya madhehebu ya Ahli Sunnat wal Jamaa.
Amesema Sheikh Ibn Uthaymeen Allah amraham, madhehebu ya Ahli Sunnat wal Jamaa, bali madhehebu ya mitume wote. Hakika Allah mtukufu yuko juu ya kila kitu. Ujuu wa Allah mwenye iza na ametukuka umethibiti kwa aina tano za dalili: kitabu na sunna na makubaliano ya wanachuoni na akili na maumbile.
Vitu vitano hivi umevielezea, lakini pia kikubwa au kwa upana zaidi kuhusiana na madhhab ya Ahli Sunna wal Jamaa, kuna kipindi hapa kupitia kituo chako bora cha televisheni kinaendeshwa na Sheikh Nasr. Ni kinaitwa kile kipindi Wafahamu au Wajue Kina Nani Ahlu Sunna wal Jamaa, na unaweza ukakifuatilia na ukafaidika zaidi zaidi ya hichi ambacho kipande kidogo ndugu zetu wa Safhat Salihin walichotukumbusha.
Wal jamaa. Sawa sawa, na tumalizie tweet ya mwisho ya shekhe wetu Sheikh Isa Othman Isa, ambaye yeye ni imamu mkuu wa Masjid Maamur, mmoja kati ya masjid bora kabisa iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Yeye ametweet kwa kusema, na kuwa na mazoea ya kutoka kwako kwa bismillah na kutamka mara kwa mara. Mwenye aezi ndiye mwenye kutosheleza sisi na yeye ni mbora wa walinzi. Nafsi ikiyazoea hayo na moyo kukamatana nayo, hakika tena hakika kamwe hautotetereka tena na lolote lile liwalo katika riziki yako.
Sawa sawa. Ni jambo la msingi sana, watu tunatoka tu nyumbani kama tumetoka yani.
Umuhimu wa kusema bismillah.
Anasema tujitengenezee mazoea ya kutoka kwako kwa bismillah na kutamka mara kwa mara. Na ametuelezea kwa nini. Anasema Mwenyezi ndiye mwenye kutosheleza sisi na yeye ni mbora wa walinzi.
Na yeye ni mbora wa walinzi.
Kwa hiyo sisi tunahitaji kutoshelezwa na tunahitaji ulinzi. Hivi vyote yeye ndiyo mbora wa kuvifanya. Kwa hiyo tukitoka basi tusitoke isipokuwa tuwe tumemtanguliza yeye, na siku nzima itakuwa ni yenye ulinzi na itakuwa ni rahisi kupata riziki, kwa sababu mbora wa walinzi na mbora wa kuruzuku na kututosheleza sisi atakuwa tayari ana baraka zake kwetu.
Naam, na ni swala dogo lakini zito kama hauna mazoea ya kuyatamka. Ndio maana Sheikh pia ametukumbusha bismillah ni neno dogo, lakini kama hauna tabia ya kujipa mara kwa mara haya mazoea, basi unaweza hiki kitu pia usikione faida yake. Na Rajabu, kwenye upande wa tweet pia, kwa tweet hiyo bora kabisa Sheikh Isa, inanipa nafasi mimi ya kuweka nukta hapo na kuendelea na mambo mengine katika asubuhi njema hii ya leo.
Sawa sawa. Basi baada ya hayo machache kati ya mengi yaliyowekwa katika kurasa za mitandao ya kijamii kuweza kuyapitia, na bila shaka tutakuwa tumekumbushika ama tumefundishika ama kuna chochote kile tumejifunza. Basi mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipengele hichi cha Uislamu Mitandaoni. Kwa sasa hivi tutakwenda mapumziko, na tukirejea moja kwa moja tutaingia kwenye kipengele cha Faidika. Tunaomba radhi, leo hatutakuwa na kipengele cha makala kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tukirejea moja kwa moja tutaungana na ndugu yetu Hussein Mnyagatwa kwa ajili ya kipengele cha Faidika, ambapo kwenye Faidika leo tunakwenda kuzungumza kuhusiana na matokeo ya kidato cha nne. Tunafahamu hapa tunapozungumza kuna mtu hana raha tangu matokeo yatoke kwa sababu amefeli, na anafahamu wengi labda wanaomzunguka walikuwa na hamu ya kutaka kuyafahamu matokeo yake yametoka mabaya, au pengine yeye kwa alivyojiandaa na kwa mategemeo yake, alafu matokeo yalivyotoka ni vitu viwili tofauti na alivyotegemea.
Amani hana. Naam. Tofauti, naam.
Lakini pia tunafahamu yupo ambaye amefaulu na ana furaha, ana shangwe na anajiandaa sasa kwenda kujiunga na kidato cha tano.
Cha tano.
Tufahamu kuwa wote hawa sasa tuwaombe waweze kutusikiliza ama kufuatilia kipengele hiki cha Faidika ili waweze kufahamu, kwa sababu pengine unaweza kuwa umefaulu lakini bila maelekezo fulani au bila ushauri fulani, inawezekana kufaulu kwako baada tu ya kujiunga na kidato cha tano basi kusiwe na tija yoyote, na ukajikuta kuanzia hapo kwenda mbele ukakosa mwelekeo kabisa.
Usiwe na tija.
Kwa tutaangazia leo na tutaweza kujifunza mengi kutoka kwa ndugu yetu Hussein Mnyagato kuhusiana na mwelekeo wako wewe kama kijana ambaye umehitimu kidato cha nne na matokeo yako yametoka, mwelekeo wako huo, umefeli au umefaulu, nini ambacho unastahili kukizingatia na kukifanya baada ya kuyapokea matokeo hayo. Kwa sasa tutaenda mapumziko, alafu tutarejea kujiunga na Hussein Mnyagatwa kwenye Faidika ya asubuhi njema.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمة.
Watoto ni sehemu ya maisha. Katika kulithibitisha hilo na kulitambua hilo, Africa TV2 mwongozo wa maisha, tumeona ni jambo jema tukaandaa kipindi maalum kwa ajili ya watoto. Maisara.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja nianze na Maisara. Maisara, wanaishi wapi? Naam, watoto wetu ni kipindi kwa ajili ya watoto. Hapa tutaelimika pamoja,
القارعة ما القارعة.
tutafurahi pamoja na kucheza pamoja na kufanya kila lililokuwa zuri kwa ajili ya watoto. Watoto mlioko majumbani msijali, tutashiriki nanyi moja kwa moja hapa studio kwa kupiga simu.
Naitwa Ibtisam.
Ihtisam, unapiga simu kutoka wapi? Ungana nami kila siku za Jumapili.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمة.
Rejea na tunaendelea na asubuhi njema, na tayari tuko katika kipengele cha Faidika kuweza kuzungumza kuhusiana na matokeo ya kidato cha nne, matokeo ambayo yametoka juma hili ambalo limekwisha, na kama nilivyozungumza tutakuwa naye ndugu yetu Hussein Mnyagwatwa kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na matokeo haya. Kikubwa ni kuweza kufahamu au kushauri kwa wadogo zetu hawa ambao wamehitimu kidato cha nne na matokeo yametoka, huo umefeli au umefaulu. Kwa hiyo tutaweza kupata mwelekeo na ushauri sahihi, kipi sasa hivi kuanzia sasa na kuendelea mbele uende kufocus na kukizingatia zaidi. Baadaye utaweza kupata fursa ya kushiriki nasi kwa njia ya simu, kwa kupiga simu, na kama utakuwa na lolote lile unahitaji kushauriwa ama kuuliza kuhusiana na hichi ambacho unakizungumza, basi utaweza kupata fursa hiyo. Hussein, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana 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 kwa mara nyingine.
Asante sana.
Kitambo kidogo hujatutembelea hapa kwenye Siku Njema.
Muda kidogo. Okay.
Almuhimu leo umepatikana tena, kwa hiyo ni jambo la kheri. Bwana, kwanza tuanze kwa kuzungumza kuhusiana na matokeo yenyewe kiujumla yake, tathmini au unavyoyaona matokeo kwa upande wako kama mtu ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wa karibu wa sekta hii ya elimu, unayazungumziaje matokeo ya kidato cha nne ambayo yametangazwa juma hili lililokwisha?
Kwanza matokeo ya mwaka huu tumeona ufaulu umepanda. Ufaulu umepanda ukikompare na mwaka jana.
Mm.
Lakini hili tuseme tu kuanzia mwaka 2016 tumeona ufaulu ukianza kupanda ile kwa asilimia 1.2, ukaja ukapanda kwa asilimia 2.7 mpaka asilimia 3, na sasa hivi umepanda kwa asilimia 5.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo kuna mafanikio kwa ujumla ile katika hali ya performance katika wanafunzi.
Mm.
Lakini pili, ukiangalia matokeo ya mwaka huu, hata idadi ya madaraja, yani waliopata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu nalo limeongezeka.
Mm.
Kwa sababu ufaulu unapimwa kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la nne. Pale watoto wamefaulu. Yani division 4 ni mtu kafaulu pia na yeye. Mtu ambaye anasema hajafaulu ni ambaye ana division 0.
Zero.
Lakini kwa mwaka huu tumeona asilimia takriban 35 wamepata daraja la kwanza mpaka daraja la ngapi? La tatu.
La tatu.
Ambao ni ukikompare na mwaka jana almost asilimia 32 ndio walikuwa wamepata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Kwa asilimia 3 ni kubwa sana. Maana tutarajie kuna namba ya wanafunzi wengi watapata baadhi ya fursa nyingi kutokana na madaraja yao kupanda. Ila kubwa ambalo mimi naweza nikaliangalia katika matokeo haya ni kwamba mara nyingi takwimu zetu zinaakisi katika hali ya matokeo ya juu, lakini zinaweza zisiakisi katika matokeo ya katikati na matokeo ya chini.
Naam.
Ya, kwa sababu tunapochukua division 1 mpaka division 4 tunapima umefaulu, kuna division 4 ambazo zingine hazina tofauti na division 0.
Ndio.
Manake kuna baadhi ya vitu vingi hawezi kuvifanya kama alopata 3 au alopata 4 ya mwanzoni. Kwa bado kuna hali fulani ya kitakwimu inaweza isiakisi ile hali halisi ambayo mwanafunzi mmoja mmoja anaweza kama ameipata. Kwa hiyo wamefaulu kwa ujumla kama alivyotoa Profesa Msonde, Dr. Msonde kwamba matokeo ni mazuri, ufaulu umezidi kuongezeka na hope kwamba watafanya machaguo mazuri katika elimu yao wanaendelea nayo.
Sawa sawa. Na kuna phrase au niseme quotation nilishawahi kuiona sehemu, sikumbuki ni wapi, lakini nadhani Ni katika matangazo ya hizi taasisi za elimu, nadhani katika matangazo ya shule walikuwa wanasema takriban robo, anasema ni robo tu ya watahiniwa wanaofanya mtihani wa kidato cha nne ndio wanaofaulu kuendelea.
Mm. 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 Tuendelea.
Maanake robo tatu yote hii wanakuwa wanashindwa kuendelea na kidato cha tano na kidato cha sita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaona kuna kundi kubwa, na hata wewe mwenyewe umejaribu kusema hapa asilimia 35 imepanda kidogo ya hii robo, maanake robo ilitakiwa iwe 25%, asilimia 25.
Mm. Tano. Mm. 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 25%, yeah. Mm.
Kwa hiyo imepanda kidogo ya hii robo, maanake kama kwa asilimia 10.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama inakwenda inakaribia nusu, lakini kundi kubwa hapa tunazungumzia kwa kundi kubwa ni lile ambalo haliwezi kuendelea na form 5 na form 6, na pengine pia ndio kundi ambalo tunaweza kusema linaathirika zaidi katika nyanja zote, kuanzia kisaikolojia, lakini pia katika nyanja nyingine mbalimbali.
Mm. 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 4, 6. Mm. Yeah. Mm.
Wapo watu wengi sana walikata tamaa au wamepoteza mwelekeo wao wa maisha baada tu ya kupata matokeo kama haya.
Mm. Mm.
Kwa yule ambaye ambapo tunaamini wengi kwanza wako katika kundi hili.
Mm.
Kwa hiyo kwa wale ambao wapo katika kundi hili kwa sasa, baada ya matokeo kama haya kutoka na kujikuta wako katika kundi hili, nguvu kubwa wazielekeze wapi ili angalau basi kuangalia wanarudi katika hali ya kawaida, lakini pia katika mwelekeo sahihi ambao unaweza ukawafanya wakaendelea vizuri katika kutafuta taaluma au ujuzi wote.
Mm. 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 Nomos. Mm. Unajua kitu kizuri kwa sasa hivi kama sera yetu ya elimu ya mwaka 2014, moja ya malengo yake makubwa ni kuondoa vikwazo vya kielimu.
Ndio. Kabisa.
Ndio maana umeona mfumo wa VETA kurasimishwa na mambo kama yale. Lakini utakuta bado kwa asilimia takriban 80 au 70 bado tunatumia sera mwaka 95 kwa baadhi ya mambo mengi, lakini sera yetu imekuja kuondoa vikwazo.
Ndio.
Maana yangu ni kwamba hata yule mwanafunzi ambaye amepata division 0, yani hajapata D hata moja, yani kuna fursa zilizokuwepo sasa hivi ambazo anaweza akaendelea nazo, kitu ambacho kwa nyuma
Ndio.
Hakikuwepo.
Hazikuwepo.
iko kitu hakikuwepo. Yani kumrasimisha katika mifumo ya elimu ya katika vocational training mpaka kuja kuingia katika national katika hizi NTA, umeona kwamba inawezekana kwa hata ambaye amepata D1 mpaka D ngapi? D2. Lakini mimi nimeuliza katika hawa kundi ambao hawajafanya vizuri sana, yani wamekuwa kama affected na matokeo, ila ninaweza nikajibu kwa upande mbili.
Kabisa.
Kwa unajua matokeo sio kwamba mtu amefail tu.
Ndio.
Binafsi sipendi kutumia lugha ile kwa sababu huenda kupata matokeo aliyotarajia.
Kabisa. Na hicho ndio kikubwa.
Yeah. Hiko ndio kikubwa. Kwa yule ambaye inawezekana mwingine ana division 1, ana 1 ya 10, lakini naye hakutarajia kupata 1 ya 10.
Pata 1 ya 10.
Kwamba inawezekana kutarajia labda alipata, alitegemea apate 1 ya 8 au 1 ya 7, lakini kuna mwingine alitegemea apate division 2. Kwa hata maandalizi yake baada ya mtihani ameweka katika mazingira ya fursa division 2.
Kabisa.
Kwa anakutana na matokeo ya division 1 ambayo hakutarajia.
Hakuitarajia.
Kwa hata maamuzi yake mengine anaweza akafanya maamuzi ambayo yakaenda kumgharimu pia kitaaluma katika mwendelezo wa taaluma yake. Mfano mtu anaweza akasema mimi basi kwa matokeo haya nitaenda kusoma PGM, au naweza kusoma PCB, kitu ambacho katika hali ya kawaida huyu mtu physics ilitokea akafanya vizuri.
Kama matokeo yalivyokuja.
Alafu akaenda kule mbele advance akakutana na kitu ambacho hakitarajii kwamba kitakuwa cha namna hii. Kwa kuna kundi ambao wamepata matokeo wanaotarajia na kuna kundi ambao wamepata matokeo ambao hayatarajia.
Haya naam.
Hili kundi la kwanza, la pili ambalo ndio umeniuliza specifically, hili wafanye kitu gani?
Ndio.
Hili jambo la kwanza, aangalie matokeo yake ambayo yatarajia yametoka katika upande upi. Upande ambao utamwezesha kuendelea mbele kitaaluma au upande ambao hautomwezesha kuendelea mbele ila atafute sifa za kuendelea mbele. Kuna mtu ambaye atatoka ataenda advance, huyo ataendelea mbele kitaaluma. Huyo ambaye ataingia ordinary diploma ataendelea mbele kitaaluma. Ila kuna mwingine anatakiwa atafute sifa ili aendelee mbele kitaaluma.
Kitaaluma ndio.
Ya, kwa sababu ameonekana sifa zake hazitoshelezi ili kuendelea mbele kitaaluma.
Kitaaluma.
Ndio hapo utakuta kuna sehemu kama mbili ama tatu. Sehemu ya kwanza, kuna upande wa kutumia hizi VTCs ambazo zipo chini ya VETA, hizi vocation training hizi ambazo zikunda kumjengea sifa kwa ajili ya kuendelea mbele. Hapa kuna upande mbili, kuna upande wa bodi hizi, lakini pia kuna upande wa hizi tunasema hizi training za kawaida ambazo zimekaa, au tunasema hizi trainings ni training kama za mechanical au umeme na kadhalika, ambazo zinamtengeneza mtu mbele kuja kuwa ni mhandisi au fundi mchundo. Unajua, kwa mujibu wa ripoti ya ERB, Engineering Registration Board, Kuna upungufu mkubwa sana wa maartisan wanaita wale ambao wanakuwa wasaidizi wa mafundi mchundo.
Mm.
Mm.
Kuna upungufu mkubwa sana. Yaani watu ambao wanajisajili ndani ya bodi ya maengineer ni wengi kama graduate engineer, professional engineer.
Mm.
Lakini utakuta wanaojisajili kama fundi, sio? Ambaye ni technician au diploma, namba inapungua, wachache.
Mm. Mm. Ni wachache.
Kwa hiyo inaposhuka chini pia inazidi kuwa chache sana kwa sababu kuna ratio. Engineer mmoja anatakiwa asimamie labda ma technician watano.
Mm.
Technician mmoja atakiwa asimamie ma artisan wangapi? 7. Kwa hiyo utakuta namba ya ma artisan ambao wapo registered chini ya bodi ya uhandisi inapungua na ipo chini sana.
Mm. Inapungua. Na katika mgawanyo wa kiutendaji sasa kule namba ndo inatakiwa iwe kubwa.
Kule namba inatakiwa iwe kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu ukimwambia leo nataka nikasome ufundi mabomba VETA, mtu anakushangaa.
Mm.
Anakushangaa. Juzi juzi tu kwa tafiti yangu ndogo nimefanya kupitia sekretarieti ya ajira, yani ndani ya miezi miwili mitatu hii zimetoka nafasi zinazotaka mtu ambaye amepita VETA zaidi ya mara 7. Yani zinataka mtu ambaye ametoka VETA, kwamba anataka sifa awe labda na form 4, awe na chet au awe ametoka
Mm.
VETA.
VETA zaidi ya mara 7 na zaidi ya mtu mmoja.
Mm.
Ukiangalia shirika la maji Morogoro sio walitaka, Dar es Salaam walitaka, ambao kila mkoa upo.
Mm.
Na wafundi wa mabomba ambao mtu ukimwambia akasome VETA anaweza akaona kama unaenda kumrudisha nyuma,
Mm.
Unamchelewesha.
unamchelewesha, kitu ambacho nafasi yake kubwa kuliko kutaka electrical engineer.
Mm.
Mm.
Yani kitangaza nafasi ya electrical engineer basi tutaka nafasi moja au nafasi mbili, kwa sababu zimekaa katika management level na hakutakiwa watu wengi kule.
Mm.
Kwa hiyo kuna huo upande wa kwanza wa mtu kufanya hizi training ambazo zipo chini ya VETA ambazo zitamjengea sifa kama kwa mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, kisha ataingia katika mfumo wa basic technician certificate, kisha ataingia katika certificate na mpaka ordinary diploma. Ni kitu ambacho kinawezekana.
Kabisa.
Lakini kitu cha pili, anaweza kuingia katika bodi za NABE kwa ajili ya kufanya mitihani ya biashara hii.
Mm.
Ili nini? Ili mbele aje kuendelea na hizi kozi chini ya bodi ya uhasibu au bodi ya ugavi na ununuzi kama ni NBA au PSPTB.
Mm.
Mm.
Mfumo wake pia chini unaweza kuanzia VETA, akafanya na B1 miezi 5, kisha akafanya na B2 miezi 5, akapata sifa yeye ya kuingia kufanya hizo mitihani ya bodi hiyo ya nani.
Kwenda.
Lakini option nyingine ya mwisho kabisa ambayo binafsi na shauri kutokana na aina ya mtu matokeo ni option ya mtu kurudia mtihani. Ili mtu alizingatie sana kwa nini arudie mtihani.
Mm.
Mm.
Yani anajua sababu zilizomfanya akafanya nini vibaya.
Vibaya.
Yani akapata kitu ambacho hajatarajia ambacho kimwezeshi mbele. Ni vyema sana kufahamu kuliko kuamua kurudi pale pale, kwa sababu hizi factors zinaweza zikawa bado zinamzunguka. Factors
Alafu akarudi na bado factors ni zile zile.
Factors zile zile. Ndio maana unakuta namba kubwa ya watu ambao wanarudia ni wachache ambao wanakuta
Vizuri.
Vizuri.
wanafanya vizuri. Na kitu cha kuuliza, kama miaka 4 ulishindwa kurekebisha ukaondoka na D4 kwa mfano ndani ya mwaka mmoja, umejipanga kwa namna gani kuondoka na D4 au D3 ambazo labda umepungukiwa katika cheti chako cha kwanza?
Mm.
Kwa hiyo hayo ni mambo matatu ambayo anaweza kuiangalia. Kuna kurudia pia, mtu akaangalia kubadilisha pia aina ya mitihani, akafanya labda mitihani chini ya bodi hizi za nje za Uingereza, nazo kuna unafuu, lakini pia gharama yake ni kubwa.
Mm.
Wawe aware tu kwamba sio kama tunavyolipia labda huko 70,000 au laki ngapi ya.
Mm. Ah.
Utakuta kujisajili tu ile mtihani baraza ni 200,000 almost na 70 kwa ajili ya kujisajili kama hela ya center. Mtihani mmoja paundi 44 na ufanye labda mitihani mitatu, fanya paundi moja shilingi 3,000.
Mm.
Kwa hiyo inataka nayo maandalizi ya kiuchumi na hata maandalizi ya eneo lake la kusomea pia inatakiwa yawe vizuri sana.
Mm. Sawa sawa, tubaki kidogo na hapo pa kurudia hapo. Kundi kubwa sana naona kadri siku zinavyokwenda, sijafahamu sasa, labda kwa sababu na mimi nimeshatoka huko katika hayo mazingira ya wakati niko mwanafunzi na mpaka miaka labda 5 6 baada ya mimi kumaliza kidato cha nne, kundi la watu walikuwa wanarudia lilikuwa ni kubwa sana, lakini naona kadri siku zinavyokwenda hili kundi
Kubwa sana.
Pungua.
Litazidi kupungua.
linapungua, watu wanaorudia ni wachache sana, yani watu wa opt kurudia, yani sifahamu, labda ni kwa sababu ya hicho ulichokizungumza, watu wanajitathmini na anaona hata nikirudia labda sababu zilizonifanya matokeo yasitoke kama nilivyotarajia zinaweza zikawa ni zile zile bado.
Ni zile zile. Ah.
Hapa katika kutathmini ama kufikiria hizi sababu, watu wana opt sana au wanalifanya hili kabla ya kufanya maamuzi.
Hili swala watu hawalifanyi. Isipokuwa sasa hivi kwa ninavyodhani mimi, Namba kubwa watu wamekuwa warudii kwa sababu ya yale wanaokutana nayo kwa watu ambao wamepita kabla yao.
Mm.
Labda mfano mimi kuna mtu nilikuwa namfahamu, yeye alivyorudia mara ya kwanza mtihani wake rasmi alipata D hesabu.
Mm.
Masomo alikuwa anataka kwenda kusoma eka.
Mm.
Kwa hiyo akasema arudie business bookkeeping, commerce na hesabu pia ili apate at least C2 ili aende advance.
Mm. Mm.
Kwa kwenye kurudia akapata F hesabu. Kati mara kwanza alikuwa na D.
Kapiga mbaya kuliko
Bwana D.
Yeah, alikuwa na D.
akachafua sasa zaidi.
Akachafua. Akarudia mara ya pili tena akapata pia F hesabu. Kwa hiyo sasa akarudi katika cheti chake cha mwanzo ndio ambacho anakitumia mpaka sasa hivi.
Ndo akaenda kwa.
Kwa hiyo ile hali mtu akiangalia na nadra kukuta mtu katika watu 10 ambaye amerudia ukapata 7 ambao matokeo yameongezeka, utakuta karibu asilimia kubwa ya matokeo yanashuka. Na wengi hawa ndio utakuta kundi ambalo wanasoma nje ya mazingira ya shule sasa.
Mimi bwana, ulivyosema hivyo umenikumbusha jambo. Mimi cheti changu kilikuwa kina F ya Kiswahili na nilikuwa nataka kusoma HKL, na huwezi kukaa kwa mtihani wa taifa form 6 kama una F katika somo lolote ambalo unakaa.
Yeah.
Kwa hiyo nililazimika kurudia kutokana na mapenzi yangu tu ya HKL.
HKL.
Kwa hiyo nilirudia wakati naendelea kusoma form 5.
Pale Valencia.
Ile jambo lilinisaidia, kilichonisaidia ni kwamba nilirudia Kiswahili ambacho pia nilikuwa nakisoma advance, na Kiswahili 1 ni sarufi yote, na ndio level huku sana sarufi ndio imekaa sana.
Sawa.
Kwa hiyo ilinisaidia, na nilivyorudia ule mtihani nilikuja nikapata A.
Mashallah.
Kwa hiyo ile ilinisaidia. Umezungumza swala la kurudia,
Kakurudisha nyuma kidogo.
umenirudisha nyuma ukanikumbusha.
Mm.
Lakini vizuri, almuhimu kama mtu, kwa sababu mimi pia nilipata guts za kurudia kwa sababu nilifahamu kwamba yani kwa Kiswahili hapa kuna kitu tu mimi nilisikuwa makini au nilifanyaje, nikarudia, na alhamdulillah mwisho wa siku nikaweza kufanikiwa.
Kuna kitu.
Naam.
Nikushukuru sana kwa maelezo haya ambayo umeyatoa kwa upande wa hili ambalo tunasema ndilo kundi kubwa. Ayub, nadhani una swali.
Nilikuwa nina swali hapa dogo ambalo nadhani Rajabu, mwanzo wakati tunaingia kwenye Faidika ulisema wapo watu ambao sasa hivi wanafurahia, lakini wapo ambao wanasikitika kutokana na matokeo ambayo yametokea hawakuyategemea.
Wanasikitika.
Lakini yupo mtu ambaye amefaulu kabisa sasa hivi, lakini nyumbani kuna bato, wenyewe wanasema vijana. Wapo wanaosema kwamba kapata uwezo wa kuweza kuendelea advance, lakini wapo wanaotaka aende kwanza chuo, yani apite certificate alafu kisha aendelee.
Chuo.
Kama wewe Hussein Mnyagatwa ni mtaalamu wa masuala ya elimu, hili wewe unalitazamaje kwa kijana ambaye amepata ufaulu, uwezo wa kuendelea advance, lakini nyumbani baadhi ya watu wanataka aende chuo?
Aende chuo.
Hili tunalitazama vipi kitaalamu na kwa ushauri zaidi?
Hili swala nalo ni ambalo lina contradiction sana, na tunashukuru kwa muda wa mwaka wa tatu utakuwa nadhani pia TAMISEMI watatoa nafasi ya watu kubadili machaguo ambao walianza mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu pia tunatarajia wanaweza wakatoa nafasi hiyo.
Mm.
Kwa nini wanafunzi mara nyingi wanapofanya mitihani pale kwenye kuchagua aende advance aende chuo au aende advance combination ipi, wana vitu vingi ambao hawavizingatii.
Mm.
Na kwa muda mrefu tulikuwa tunashauri serikali waangalie kwamba hii fomu wanafunzi wajaze mwishoni. Yaani akishapata matokeo
Ndio ajabu.
Mm.
ndio ajaze kabla zile selection kwamba kasome PCM, PCB na nilia.
Sawa sawa.
Ili kwenda advance au kwenda chuo kuna mambo mawili. Anaenda advance kusoma kitu gani na chuo pia anaenda kusoma kitu gani.
Mm.
Na hii niwaambie wanafunzi kwamba tutumieni hii admission cycle ya mwaka huu kama ni ibra kwetu sisi ambao tunatarajia kwenda advance au kwenda chuo. Katika mapungufu makubwa ambayo tuliyazungumza kama mnakumbuka kipindi kilichopita cha kuhusu advance ya kuchagua course, kuna mambo ambayo mtu ali mistake yake alifanya wakati wa kuchagua combination
Good.
Huku level.
huku level. Kuna mistake ambayo aliifanya. Kuna mistake ya combination ambayo haiendani na malengo, lakini pia kuna mistake ya mtu kwenda kusoma kozi ambayo chuo afu baadaye degree anataka kubadilisha course, ambao utakuta guideline ya TCU hairuhusu kozi hiyo kuingia kusoma kozi hii.
Mm.
Pia kuna challenge baadhi ya maeneo, mfano kama katika maeneo ya afya ambayo watu wengi ambao wanasoma PCB wanaamini watakuja kuwa madaktari. Na ukiangalia chuo ambacho kinachukua wanafunzi wengi kwa udaktari Tanzania ni Muhimbili, na almost wanafunzi 220 mpaka 230. Na angalia hizi shule ambazo za kumi bora kitaifa, nenda shule zetu za Bontown hapa za kina Jangwani kina nini, utakuta PCB pia wamejaa wengi, ambaye mwingine pia anatarajia kasome PCB aje kusoma mbele nini medicine.
Medicine.
Katika combination ambao watu wake wanaingia na malengo makubwa alafu baadaye wanapopotelea sipo ni PCB.
Kabisa. Hapo hapo Hussein Mnyagato, nitarejea hapo hapo ambapo umeishia au ambapo nimekutaka radhi kidogo. Mtazamaji wa Africa TV, bado tunaendelea kuzungumza kuhusiana na matokeo ya kidato cha 4 na tuko naye Hussein Mnyagato. Fursa tuilete kwako pia, unayo fursa ya kuweza kushiriki nasi kwa kuuliza swali au kuhitaji ushauri wowote kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza. Nambari ya simu inaonekana katika runinga yako, unaweza kupiga simu na kuuliza swali lolote kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza.
No.
Unasema katika watu wengi ambao
Wanakuwa na malengo makubwa sana alafu wanapopotelea sipo ni PCB.
ndio
Yani mpaka kuna siku nilikutana na mtu mmoja, namjua, tumesoma shule, nilimwacha form 1, baadaye yeye akasoma PCB, nikamuuliza wapi, akaniambia nipo CBE. Yani nilikuwa nashuka kwenye gari namwacha mpaka nikastuka. Nikamwambia imekuwaje? Kwa sababu kuna wengi ambao wanasema last option basi wewe ualimu hata wa chemistry. Wanasema basi ikishindikana basi awe mwalimu wa chemistry. Kwa nini? Kwa sababu kozi zao hizi mbele kwa degree zina ushindani mkubwa sana. Tunapozungumzia ushindani, yani ni ushindani kweli kweli. Yani it's possible mtu wa division 1 PCB na akakosa chuo kusoma daktari. It's very possible. Na hata mwingine akipata atapata chuo cha private ambazo ada zake milioni 7 ni kubwa, gharama kubwa, kwa mtu anaweza akashindwa kumudu.
ni gharama kubwa.
Sasa what's the option? Kwa mwanafunzi ambaye ana matokeo ya kawaida, ambapo kwa sasa hivi mtu kuanzia division 2 ya mwisho huko mpaka 3 ana matokeo ya kawaida, huyu mimi simshauri kwa kama ana malengo kuwa daktari akaenda kusoma PCB. Binafsi simshauri kama ana matokeo ya kawaida.
Mm.
It's better akaomba kuingia katika hizi vyuo vya serikali vinavyotoa clinical medicine, medical lab, akaanzia huko.
Akaanzia huko.
Ni it's better sana. Na hili wengi nawapa mashaka kwamba inakuwaje, mbona nitakuwa sina sifa nikisoma diploma kuingia degree sina sifa. Kwa mwongozo wa mwaka 2017 18 kuanzia mwaka ule kwamba sifa za kuingia chuo kikuu sasa kubwa ni tatu. Ni direct entry kutoka form 6, equivalence qualification kutoka diploma, ndio equivalence qualification na foundation program ambayo kutoka Open University.
Ndio.
Kuingia diploma ni sehemu mojawapo ya mtu kufikia malengo yake.
Mm.
Yaani sio kwamba ni option ambayo ni ambaye amefanya vibaya. Hapana. Na hata kwa mtu ambaye amefanya vizuri pia ni option nyingine anaweza akaitumia. Ukiachilia hapo, kuna baadhi ya kozi zingine ambazo sasa hivi tumeanza kuona wameshaanza kuruhusu degree zake atoke form 6 asome. Kuna baadhi ya kozi zilikuwa hazimruhusu mtu wa form 6 kusoma degree ya hiyo kozi. Zipo, mfano biomedical engineering wakati inaanza ilikuwa imruhusu mtu wa form 6 PCM au PCB kusoma degree yake.
Mm.
Ilikuwa taka diploma ya biomedical engineering ndio asome. Lakini tumeona mwaka jana wameruhusu form 6 kwamba na chuo kimoja tu Muhimbili ambao wamemruhusu mtu wa form 6 akaomba biomedical engineering.
Kuomba.
Oil and gas wakati inaanza nayo ilikuwa imruhusu mtu wa form 6 kuomba, ilikuwa inataka mtu wa diploma ndio aombe.
Mm. Mm.
Automation and electrical engineering ya Arusha Technical College nayo mpaka sasa hivi nadhani bado hawamruhusu mtu wa form 6 kuomba degree yake ile, isipokuwa wanamruhusu diploma electrical au baadhi ya fani hawezi kuomba.
Wana mtu wa form 6
Kwa hiyo utakuta pia mtu wa diploma kuna baadhi ya sehemu zingine yeye anafiti yeye tu, huyu mwingine haingii.
Yeye kama yeye.
kuliko huyu direct entry.
Mm.
Ila mtu wa arts ambaye anataka kwenda kusoma sheria, anataka kwenda kusoma labda ualimu, huyu simshauri aende kusoma diploma. Kama hata na matokeo ya kawaida tu, acha aende advance.
Advance.
Kwa sababu kwanza ndio namba kubwa inaongoza kwa faulu kwa matokeo kidato cha sita, lakini pia kuna baadhi ya kozi zingine chuo kikuu diploma zake hazipo, degree zake. Mfano hamna diploma ya uchumi. Wala certificate ya uchumi hakuna, imeanzia degree. Na huyu mtu ukitaka akasome aje kuwa mchumi mzuri, it's better akapita advance akasome economics, kwa sababu economics O level pia haipo. Kwa hiyo hata kama kutoka diploma itamruhusu business administration akaruhusiwa baadaye kusoma uchumi, ila hata kuwa competence kama mwenzake ambaye ametoka form 6. At the same time masuala ya linguistic, hata masuala ya sheria haya ambayo it's better mtu akapita form 6 kwa language akapata foundation nzuri,
Form 6.
Alafu akapanda.
akapanda akafika. Kwa hiyo it's better na combination ambayo ametokea lengo lake na matokeo katika kudecide.
Sawa sawa.
Ndio kuchagua.
Shukran sana Bwana Hussein Mnyagato. Muda wetu kidogo sio rafiki. Mazungumzo yamekuwa ni mazuri na tunatamani tuendelee kuzungumza, lakini muda unatutupa mkono.
Naam.
Kwa hiyo labda tukupe fursa tu, tunafahamu vijana ni wengi ambao wamepata Wamehitimu kidato cha nne ambao matokeo ya juma lililopita ni takriban ya matokeo ya vijana wengi wengi wengi, namba kubwa, na tunafahamu wengi wanatufuatilia sasa hivi.
Wengi kweli.
Kwa dakika mbili hizi ambazo zimebaki, una lipi la kuwaeleza kama ushauri, ukiwa kama mchambuzi wa mambo haya ya masuala ya elimu?
Ushauri wangu kwa watu ambao wamepata matokeo yote haya, ambao matokeo wanaotarajia na wasiotarajia, na ambao wamepata matokeo ambao watapata sifa za kwenda wanavyotarajia au wasipate sifa. Muhimu kwa muda ambao huu upo ni muda sana wa kufanya research vizuri, kukutana na watu ambao wanaweza wakakushauri sehemu ambayo inaweza ikawa nzuri. Hii ni jambo kubwa sana kwa muda huu ambaye mwanafunzi kulifanya.
Ndio.
Lakini pia brother hapa alizungumzia swala la wazazi na walezi, ambao sasa hivi utakuta kuna mvutano mkubwa sana unaendelea, baba anataka hiki, mtoto anataka kitu hiki. Ni vyema pia na wao wote wakakaa pamoja ku research, yani kufanya tafiti kwa kitu ambacho wanataka kukifanyia maamuzi. Kwa sababu at the end maamuzi utakayofanya sasa hivi wewe ya kwenda advance au ya kwenda chuo, athari yake inaanza kuonekana baada ya miaka miwili. Yani ushamaliza labda advance au ndio umemaliza diploma pale,
Advance
Diploma.
ambapo ukimaliza diploma tunatarajia uingie katika soko la nini? La ajira.
wala ajira.
Tunatarajia hivyo. Na ukiangalia pia asilimia kubwa ya wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vya kati hawana sifa za kuajirika. Yaani manake competence inakuwa ndogo.
So mchezo.
Competence ndogo, ukiangalia fursa ya kuingia labda na elimu ya juu pia huna kwa sababu za kiuchumi na zingine, utajikuta wewe huku haupo wala huku haupo.
Upo au.
At the same kwa huyu ambaye naye anachagua kwenda advance, kwamba anaweza akachagua combination akaenda akaisoma akamaliza akafaulu, lakini pia ile kozi ambayo anakwenda kuisoma baadaye chuo kikuu akakuta sifa kumbe alikuwa hana kutokana na combination yake, au pia anaweza kaa na hiyo kozi anataka pia akaikosa kwa sababu ya ushindani. Kwa haya yote ni vyema kuyatafiti mapema ala kufanya maamuzi ya kitu ambacho hakitokuwa na madhara au madhara yake akawa sio makubwa mbele baadaye.
Shukran sana Hussein Mnyagatwa. Mtazamaji wa Africa TV, huyu alikuwa Hussein Mnyagatwa ambapo tuko tukizungumza kuhusiana na matokeo ya kidato cha nne, na amemaliza kwa kutoa ushauri kwa wahitimu vijana wenyewe, lakini halikadhalika kwa familia kwa ujumla wake, kuwa tutafiti kiundani zaidi haya ambayo tunataka kuchukua maamuzi kwa sasa hivi. Mpaka kufikia hapa, Faidika itakuwa imefika kwenye ukomo wake, na tutakwenda mapumziko. Tukirejea moja kwa moja tunaingia kwenye meza ya sheria, tukiendelea kuizungumza dhulma kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tutaungana naye Sheikh wetu Haruna Matambo kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na dhulma.
Matambo.
Dhulma imegawanyika, mwenyewe aliigawa katika vigao vitatu kama sikosei.
Vitatu.
Dhulma baina ya mtu na Mola wake ambao ni shirki, na ndio ambayo tulizungumza katika juma lililopita. Lakini dhulma baina ya mtu baina ya mja na nafsi yake mwenyewe ndio ambayo leo tutakwenda kuizungumza, alafu tukijaliwa insha Allah juma lijalo tutakwenda kuangazia dhulma baina ya mja na mja.
Na nafsi yake. Na mja.
Lakini leo tutajikita kuangazia dhulma baina ya mja na nafsi yako.
Naam.
Unajua kuidhulumu nafsi yako ni vipi au kumekaje kaje? Basi hakikisha unakwenda kutufuatilia kupitia katika kipengele cha meza ya sheria, na utapata fursa pia ya kuuliza lolote kuhusiana na dhulma baina ya mja na nafsi yake. Ayubu, unaifahamu dhulma baina ya mja na nafsi?
Naifahamu machache, kwa hiyo naamini kupitia meza ya sheria tutafahamu mengi zaidi.
Tutakwenda kufahamu mengi zaidi zaidi kuhusiana na dhulma baina ya mja na nafsi yake.
Naam, naam.
Na kwa taarifa ninazopewa kuwa Sheikh wetu Haruna Matambo tayari amekwisha kuwasili. Kwa hiyo tutafaidika na mengi inshallah.
Chuma.
Twende mapumziko alafu tutarejea.
Watoto ni sehemu ya maisha. Katika kulithibitisha hilo na kulitambua hilo, Africa TV2 mwongozo wa maisha, tumeona ni jambo jema tukaandaa kipindi maalum kwa ajili ya watoto.
Maisara.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja nianze na Maisara. Maisara, unaishi wapi?
Naam, watoto wetu ni kipindi kwa ajili ya watoto. Hapa tutaelimika pamoja,
القارعة ما القارعة.
Tutafurahi pamoja na kucheza pamoja na kufanya kila lililokuwa zuri kwa ajili ya watoto. Watoto mlioko majumbani msijali, tutashiriki nanyi moja kwa moja hapa studio kwa kupiga simu.
Naitwa Ibtisam.
Ihtisam, unapiga simu kutoka wapi?
Ungana nami kila siku za Jumapili.
Naam, hii ni meza ya sheria ya asubuhi njema ya Africa TV2. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, tungependa kukujuza hilo, na tayari tuko naye Sheikh Haruna Matambo kwa ajili ya kuzungumza kuifahamu dhulma wa sheria ya Kiislamu. Juma lililopita tumezungumza hapa kabla ya kwenda mapumziko kuwa tuliangazia dhulma na tuligusia katika upande wa dhulma baina ya mja na Mola wake ambayo ni shirki, na tulizungumza vizuri. Bila shaka watu watakuwa walifaidika kama ambavyo sisi pia waendeshaji hapa studioni tuliweza kufaidika na kujifunza mengi sana.
Mm.
Na leo tutakwenda kufahamu kwenye upande wa dhulma baina ya mja na nafsi yake.
Na Mola
Tutakuwa naye Sheikh Haruna Matambo. Baadaye kidogo utapata fursa ya kuweza kupiga simu kushiriki nawe pia ambaye unafuatilia kipengele hichi popote pale ulipo, ili uweze kuuliza swali lolote ambalo utakuwa hujalielewa, ama kama utahitaji ushauri, tutakuwa naye Sheikh wetu Sheikh Haruna Matambo. Sheikh Haruna, karibu sana.
Shukran.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, juma lililopita tuligusia, tuliweza kufahamu shirki ambayo ni dhulma baina ya mja na Mola wake.
Naam, naam,
Kwa hiyo tunakwenda katika kigao cha pili ambacho ni dhulma baina ya mja na
naam.
na nafsi yake.
nafsi yake.
Nafsi yake, naam.
Naam.
Karibu sana tuweze kwenda kufahamu.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd.
Naam.
Naam, tuko tunaendelea bado na kuelezea dhulma kama ulivyosema al-akh Rajab kwamba dhulma wiki iliyopita tulisema zimegawanyika sehemu tatu.
Naam.
Kuna dhulumun baina al-abdi wa rabbihi, hiyo tumekwisha izungumza na tumesema kuwa ni shirki, na hii Allah ameitaja kuwa ni dhulma kubwa kabisa kabisa, na tukasema kwamba pamoja na Allah anasifika ni mwenye huruma, lakini Waislamu na watu wafahamu kwa ujumla kwamba shirki inamsababisha mtu kama atakufa hali ya kuwa hakufanya tauba, basi afahamu atakuwa milele na milele.
Naam. Ndio.
Mtu mwenye kufanya shirki atakuwa ambayo yenyewe sio shirki. Kwa hivyo mtu anapozini, mtu anapokunywa ulevi, basi tunazungumza kwamba haya ni maasia na haya ni katika hii ni dhulma na ni katika dhulma ambayo yeye mwenyewe anaidhulumu nafsi yake.
Anaidhulumu nafsi yake.
Kwa hivyo dhulma hii Allah tabaraka wa taala anasamehe, tofauti na shirki, lakini liman yashaa.
Sawa. Kabisa.
Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Kabisa.
Kwa hivyo ikiwa yuko ameingia katika mashiatillah, basi anaweza akasamehewa, lakini kiukweli mtu anatakiwa angalie asiidhulumu nafsi yake.
Basi anasamehewa.
Kuidhulumu nafsi yako ni kufanya maasi ya tofauti na shirki.
Na kwenye hapa kwenye kuidhulumu nafsi, mtu mwingine ambaye anaweza akawa anafuatilia kipindi anaweza kaona kivipi naidhulumu nafsi yangu wakati nikiyatenda haya ndio nasikia raha, ndio naona kama nimejiridhisha,
Naam.
Naona naburudika.
kama yani mtu mwingine anasema mimi hivi kweli kunywa pombe naidhulumu nafsi yangu? Mbona mimi nikinywa pombe nafsi yangu najihisi napata raha, najihisi inakuwa kivipi hapa naidhulumu nafsi yangu?
Inasufika.
Kwa kuwa ni masala ambayo Allah tabaraka wa taala ameshasema kwamba haya hayafai, na Allah anapotukataza jambo, basi jambo hilo lina madhara kwetu, Na anapotuamrisha jambo fulani, hilo moja kwa moja lina maslahi na lina manufaa kwetu. Kwa hivyo unapofanya jambo ambalo halina maslahi, halifai, lina madhara, hii unajidhulumu nafsi yako, na kwa kuwa ukishafanya hayo marejeo ni katika jahannam. Kwa hivyo tayari umeidhulumu nafsi yako.
Hapa Sheikh Haruna, kwenye kundi hili nadhani wengi wa watu wapo katika kundi hili la pili ni wale ambao tu wanadhulumu nafsi zao wenyewe, na katika hili wapo ambao wanafanya kama kudokoa, yaani leo anaswali, jioni yake kesho utamkuta anakunywa pombe.
Naam. Mm. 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 Mm.
Huyu yeye kwa sababu anafanya toba anarudia lile lile, bado yupo katika hii kudhulumu nafsi, na yupo katika kundi gani? Yaani anafanya, anaibia, anarudi katika mstari.
Mm.
Huyu yeye yupo katika kundi gani katika hilo ulilosema?
Ama kwanza tauba, watu tauba wanaitafsiri vibaya. Yaani mtu anafanya maovu alafu kama ulivyosema anatubia alafu anarudi tena. Tukizungumzia tauba, arrujuu min ma'siyati llahi ila ta'atihi. Tauba maana yake ni kurejea kutoka kwenye kumwasi Allah na kurejea katika kwenda kumtii Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa sharti za tauba, sawa, ni an yazima alla yauda ilaiha abada, yani mtu aazimie kwamba hatorejea katika dhambi hiyo.
Yale
Sasa mtu anafanya madhambi alafu anarejea tena kwa Allah alafu anarudia tena kwenye nini? Hii hatuwezi kusema kwamba ni tauba. Lazima mtu ajute na aazimie kwamba hatorejea tena katika maovu. Kwa hivyo ikiwa mtu anarudi katika maovu, basi ile haiwezi kuhesabika kwamba ni tauba. Mtu akirejea kama amefanya maovu, Allah tabaraka wa taala atamsamehe, arudi kikweli kweli, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha.
Nasu.
Taubatan nasuha. Suila Umar radhiyallahu taala anhu, aliulizwa Umar kuhusiana na taubatun nasuha, akasema ni kutubia mtu, sawa, kama vile kwa Allah tabaraka wa taala ile toba ya kikweli kweli na kutokurejea katika madhambi, kama la yaudu labanu ila dhari, kama vile ambavyo maziwa ukishayakamua huwezi kuyarejesha tena kwenye chuchu. Hii ndio inaitwa taubatan nasuha. Kwa hivyo mtu akitubia atubie kikweli kweli, Allah tabaraka wa taala atamsamehe.
Kwa maana hiyo huyu ambaye anafanya na kurudi bado yupo katika kuidhulumu nafsi yake.
Bado anaidhulumu nafsi yake, bado anaidhulumu nafsi yake. Naam, aachane kabisa na masala hayo. Naam.
Kudhulumu nafsi, maana mimi bado shekhe nabaki hapa hapa kwenye kudhulumu nafsi. Tuliona katika dhulma ya kwanza ya ushirikina na ilikuwa ina mbadala, yani namna pekee ya kuepuka kutenda dhulma baina yako na Mola wako ni kuhakikisha unamwabudu yeye tu.
Naam. Ndiyo. Naam.
Yani ile ndio kinga pekee ya kukutoa wewe kuweza kutenda dhulma ile.
Mm.
Dhulma hii unaidhulumu nafsi. Tumeona kuna mambo mengi sana, kinga ambayo mja anaweza akajiegemeza nayo zaidi ili kuweza kuepuka katika kutenda dhulma hii ya yeye kuidhulumu nafsi yake ni ipi?
Mm. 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 Ama mtu anatakiwa ashikamane na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, amche Allah, amuogope Allah. Akimuogopa Allah kisawasawa, basi ina maana wakati wote Allah tabaraka wa taala atamuweka mbele. Na ukishamuogopa Allah tabaraka wa taala, haraka sana utaogopa kuidhulumu hata nafsi yako, sio kumdhulumu mwingine, hata nafsi yako pia utaogopa kuidhulumu nafsi yako.
Utaogopa
Kwa hivyo msingi ni kumcha Allah, msingi ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa hofu haipo kwa Allah tabaraka wa taala, mtu anaweza akamdhulumu mwenzake na yeye mwenyewe hata ikafikia kuidhulumu nafsi yake, ikiwa takwa hakuna, ikiwa hofu ya Allah tabaraka wa taala haipo ndani ya moyo wa mtu.
nafsi yake
Kwa hivyo msingi mkubwa ni kumhofu Allah tabaraka wa taala.
wataala. Sawa sawa,
Naam,
Na
ndio.
Sheikh Haruna, hapa tupo kwa ajili ya kundi la watu wengi ambao wanatutazama, yaani tunauliza sisi kwa niaba ya wengine pia.
naam, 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 naam.
Kuna hii dhulma ya pili hii ambayo tunaitazama leo.
Mm.
Kuna mtu shekhe ameshikamana na ibada, anafanya vizuri ibada zake, Lakini kuna watu akikutana nao basi yeye anatoka katika msingi.
Mm, mm. Mm. Mm.
Huyu Sheikh Haruna yeye yupo katika kundi gani? Inawezekana yeye anafanya ibada zake na sio asuli, lakini kuna baadhi ya watu akikutana nao japo kwa masaa machache anaingia katika, atalewa, atakwenda kuiba.
Mm. Mm.
Huyu yeye si kana kwamba watu ndo wanamsababishia afanye hivyo, yeye huyu amekaje kaje?
Yaani kama yeye adhulumu nafsi yake, watu ndio wanamfanya adhulumu nafsi
Imekaje hiyo?
Tunasema katika Uislamu kwamba wewe mathalan ukamjulisha mtu jambo la kheri akalifanya, wewe utapata thawabu. Sijui imeeleweka.
kabisa.
Kabisa.
Ikatokezea mwingine akamjulisha mwingine katika jambo la uovu, yule aliyemwelekeza au aliyemjulisha mwenzake katika jambo la uovu, na yeye atapata jazaa yake, manake atapata madhambi yake kila atakalolifanya lile katika makosa, na yeye ana nini, lakini na yeye huyu mfanyaji anapata.
Dhambi.
Sasa kitu kikubwa ni wewe mwenyewe kuikataza nafsi yako, maana kuna sheitani sawa sawa, kuna sheitani wa kijini na kuna sheitani wa kibinadamu. Sasa ikifikia mtu mpaka anamshawishi mwingine kufanya maovu, huyu tunasema ni sheitani wa kibinadamu, sawa sawa. Kwa hivyo na nafsi siku zote inaamrisha uovu, illa ma rahma rabbi, ila isipokuwa ile ambayo Allah tabaraka taala ameirehemu.
Uovu.
Sasa ni kwamba kitu kikubwa ni mtu kuikataza nafsi yake na matamanio. Allah tabaraka wa taala asema, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa.
Nafsi anil hawa hiya almawa.
Mtu aikataze mwenyewe nafsi yake kutokana na matamanio. Kwa hivyo ikiwa mtu unaona anakushawishi katika kwenda katika kumuasi Allah tabaraka wa taala, basi fahamu kwamba huyo ni sheitani wa kibinadamu.
Kibinadamu.
Binadamu
Ikiwezekana wewe sasa ndio mlinganie katika kheri.
kwamba naye asidhulumu nafsi yake.
Naam, naam,
Mchezo.
Haya, mtazamaji wa Africa TV, tunazungumza kuhusiana na dhulma kwa mujibu wa sheria. Naona kuna makosa ya kiuandishi, sio toba, ni dhulma kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Na leo tunazungumza kigao cha pili cha dhulma ambacho ni dhulma baina ya mja na nafsi yake. Tuko naye hapa Sheikh wetu Sheikh Haruna Matambo. Unaweza pia kutufuatilia kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook ambapo tunapatikana huko pia mubashara, na unaweza kuyafuatilia kwa uzuri kabisa matangazo haya moja kwa moja. Bado tunaendelea, tuko na Sheikh Haruna Matambo. Shekhe, umezungumza jambo zuri sana. Kwa maana hiyo, dhulma hii ya nafsi ili mtu asiitende, yani ni kama vita kubwa hapa iko baina ya mtu na nafsi yake.
naam,
Yani mapigano makubwa sana yako baina ya mtu na nafsi yake.
naam, naam.
Ayubu alizungumza hapa kuwa kundi hili la dhulma au kundi hili ndio liko kundi watu wengi sana wanaangukia katika kundi hili.
Mm,
Mtu anaweza asiwe mushrik kabisa kabisa, lakini kwenye upande huu wa kutenda maasi unawakuta wengi yani wanaangukia katika upande huu.
mm, mm, mm. Naam. Mm,
Tulisema kule kwenye upande wa kigao cha kwanza kwamba ikatokea mtu umauti ukamfika bila kufanya tauba, manake huyu shughuli yake
mm,
Imemalizika.
imemalizika.
naam.
Kwenye kundi hili tunarudi kwamba mtu ametekeleza haya bila kufanya toba, umauti ukamfika,
Mm, mm.
uwezekano wa kusamehewa upo, lakini mpaka aangukie
Naam. Naam. Liman yasha. Allah asema naam.
mpaka aangukie katika ambao Allah mwenyewe ataamua kuwasamehe.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maana hiyo, na hapa nataka kuweka sawa, kwa sababu mimi nafahamu haya ya mambo ya nafsi tunayozungumza, mtu anajitafsiria, yani
Naam. Naam. Mm.
Anajichagulia nafasi.
anaweza akajichagulia au akajitafsiria sehemu ya kujiegemeza.
Naam.
Huu watu hatutakiwi tuchukulie kama msamaha, yani huu kwamba pengine mimi naweza nikaja kuangukia katika wale lima yasha.
Naam.
Mtu anaweza kaona mimi naweza nikaja kuangukia hapa. Hili unalizungumzaje? Maana kama nilivyosema, watu tunatafuta sana kwenye maeneo ya kujiegemeza.
Kiukweli adhabu ya Allah tabaraka wa taala ni kali sana, Hata mtu akipewa kwa dakika moja tu
Subhanallah.
ni adhabu ambayo kiukweli ni kali mno, kali mno. Hata mtu akipewa kwa dakika moja tu ni kali mno. Si suala la kusema kwamba eti ngoja nifanye alafu pengine nitaangukia hapo. Kama hukuangukia hapo itakuwaje? Ni hatari. Kwa hivyo hatusemi kwamba binadamu tumetakasika kama malaika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kullu ibni adam khata'u, kila mwanadamu ni mkosefu, anakosea kosea.
Naam. Ndio salam.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairu khata'ina tawwabun, wale wabora wenye kukosea ni wale wenye kurejea kwa Allah. Kwa hivyo mtu arejee kwa Allah. Kuna watu wataingizwa peponi bighairi hisab, pasi na hisabu, na kuna watu wataingizwa peponi kwa kuhesabiwa moja baada ya moja kutokana na yale ambayo mtu alikuwa akiyafanya hapa duniani. Sasa unajua ukibeba mizigo mingi na hesabu pia inakuwa kwa hivyo tujihafifishie mizigo.
Ngumu ili hesabu iwe rahisi.
Mizigo ya zina, mizigo ya uongo, mizigo iko mingi. Kwa hivyo tuiondoshe hiyo kwa kuleta tauba wala istighfar, tusizidhulumu nafsi zetu kwa mambo kama hayo.
Na mimi ninapoitazama hii dhulma ya baina ya mja na nafsi yake, naiona kama ni dhulma ambayo inaweza ikawa inaingia katika vigao vyote, kwa sababu labda utaniweka sawa Sheikh.
Naam.
Mimi ninapo mdhulumu mtu mali yake,
Sharuna wiki iliyopita alinipa somo, mtu akimdhulumu mtu mali yake. Naam. Naikumbuka aliniambia tunapotoa mifano.
Naam, naam, naam.
Ile shekhe nimeichukua ile,
Tusijitoe.
Naam.
natembea nayo. Naam.
Naam.
Shukrani bana kwa kunikumbusha.
Naam.
Mtu akamdhulumu mtu mali, maana yake anakuwa amefanya dhulma kwa mja mwenzie, yani dhulma baina ya mja na mja, lakini pia kwa sababu anakuwa ametenda uovu, anakuwa pia ameingia katika kundi hili la kwamba ameidhulumu na nafsi
Naam. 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 Naam.
Nafsi yake.
yake. Au hapa inakaaje? Ndio msingi wa swali langu.
Aha. Kwa maana nyingine inaweza ikaingia, lakini tunazungumzia unapoidhulumu nafsi yako, manake wewe mwenyewe ndio umejitendea. Yaani ukumtendea mwingine.
Msingi ubaki hapa hapa kuwa wewe ndio umejitendea.
Kwamba yani wewe ndio umejitendea, umekwenda mahala umekunywa pombe, umejitendea wewe mwenyewe. Kwa hivyo ndio maana umeidhulumu nafsi yako. Sasa dhuluma ile kwenda kwa mtu mwingine moja kwa moja inamgusa mtu mwingine.
Inakuwa mja na mja.
Ewa hii baina al-abdi wan-nas. Sasa umemtendea mwingine, umemwibia wa hakadha, umempiga.
Sawa sawa. Sawa.
Rajabu mwanzo hapa alisema wanadamu tunatafuta vivuli tu vya kuegemea, yani ndio sifa ya wanadamu na sio jambo zuri kama ambavyo uliweza kusema.
Naam.
Kuna watu shekhe wanafanya dhulma na nafsi zao, pengine kwa kuiba, lakini huyu mtu anakwambia mimi naiba kwa ajili tu familia yangu iweze kupata riziki. Yaani anadhulumu nafsi yake kwa niaba ya familia yake aweze kula ama.
Subhanallah.
Hili shehe limekaaje hili swala? Kwa sababu nalo ni moja kati ya jambo ambalo tunalo hususan katika dunia hii, dhama hizi ambazo tunazo.
Hivyo ni vichochoro tu vya mtu kutaka kujihalalishia kile ambacho Allah ameharamisha. Ushafahamu bana? Na hayo ni maneno tu ya kishaitani. Umeona eh? Ni matamanio tu mtu ya nafsi yake anazungumza hivyo. Bana wewe halali utapata wapi dunia hii bana wewe?
Kabisa.
Katika dunia hii nani anaweza hapana, haya ni maneno
Tena mtu anachupa mipaka anaweza akasema au mashekhe wenyewe, wewe unawaona mashekhe kama mashekhe, sisi ndo tunawajua wewe bana.
Naam. Kwa hivyo haya masala kama haya si maneno ya kuzungumza, si maneno ya kuzungumza, na ni hatari kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Wanadamu. Naam.
Yani unaiba ili familia yako iweze kuni. Milango ya riziki iko mingi sana, mingi ya halali iko mingi, na ndiyo maana yale yaliyoharamishwa ndiyo yameelezwa. Umeona bana, asili ya muamala hii, yani miamala hii, sijui utafutaji wa riziki nini ni halali.
Umeona hapa ni pagumu, basi hama, naenda sehemu nyingine. Ardhi ya Allah iko pana.
Pana. Mm.
Umeona biashara hii au jambo hili
Haliendi.
halikufanikishi, basi badili hivyo. Lakini usizungumze kwamba mimi bwana nafanya hivi kwa sababu hii. Wanawake wa kiswahaba walikuwa wakiwaambia waume zao, jamani, mnapokwenda huko tafadhalini tafuteni vya halali. Tunaweza kustahamili njaa, lakini hatutaweza kustahamili adhabu ya Allah tabaraka wa taala.
Subhanallah.
Haya ni maneno ya wanawake wa kisahaba wakiwahadharisha waume zao wakati wanakwenda kutafuta. Sasa leo mtu anaingia katika maneno kama haya.
Leo
Haya kwa kweli si maneno ya muumini.
Shekhe umegusia wanawake wa kiswahaba
Naam. Naam.
kidogo nikajaribu kulinganisha
Naam.
Na wanawake wa dunia hii.
na wanawake wa zama hizi.
Mm.
Naam.
Subhanallah, Allah tuongoze. Manake
Allahumma amin.
kupata mwanamke wa aina hiyo kwa zama hizi ya kwamba bwana, kuvumilia mimi ninaweza, lakini chonde chonde rudi na
Naam.
Adhabu ya Mm.
cha halali, kwa sababu kuvumilia njaa hii mimi ninaweza. Zama hizi shekhe, unaweza ukaambia bwana, hapa kama hujarudi na kitu bora usirudi,
Yapo.
bora usirudi. Au wewe nawe kila siku hamna, kila siku unakosa wewe,
Yapo hayo.
wenzako mbona wakosi wakienda kioo?
Mm.
Naam.
Subhanallah, Allah atuongoze.
Amin.
Allahumma amin.
Maana hizi hii dhulma baina ya mja na nafsi ina sababu nyingi, yani ina hawa mashaitani watu hawa mashaitani aina ambao ulizungumza Sheikh, aina ya mashaitani ambao pia ni binadamu, hawa wana mchango mkubwa sana katika dhulma hii ya baina ya mja na nafsi yake.
Naam. Naam.
Mtazamaji wa Africa TV, hii ni Asubuhi Njema na kipengele ni meza ya sheria. Tunazungumza kuhusiana na dhulma kwa mujibu wa sheria na tuko naye hapa Sheikh wetu Sheikh Haruna Matambo. Kwa sasa tutafungua mlango wa wewe mtazamaji wetu kuweza kushiriki nasi kwa njia ya simu. Nambari za simu tayari zinaonekana katika runinga yako, tupigie. Una swali lolote kuhusiana na hichi ambacho tulikuwa tunakizungumza, basi tafadhali wasani wako piga simu, karibu sana, na lolote utakalouliza tutaliwasilisha kwa Sheikh wetu Haruna Matambo ili uweze kupatiwa majibu. Lakini si swali tu, hata kama unahitaji ushauri ama unahitaji kufahamu, kuna namna ambavyo kila ukiangazangaza unaona kama ni dhulma inaingia au sio dhulma, unaona pengine ni sheitani pia anakuchezea kwamba unaona hii kama sio dhulma, basi pia unaweza ukapiga ili kuweza kuthibitisha ama kupata ushauri.
Yes, nakataa. Mm.
Lakini pia unaweza kutuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, kote huko unaweza kutupata kama Africa TV2. Tunaye mtazamaji, na mtazamaji amepotea, lakini bado fursa unayo mtazamaji wa Africa TV. Nambari za simu hizo hapo katika runinga yako, tupigie, uliza lolote lile kuhusiana na dhulma, nasi tutawasilisha hicho ambacho umekiuliza kwa Sheikh Haruna Matambo ili aweze kukupatia ufafanuzi wa hiki ambacho umekiuliza. Sheikh Haruna, mimi narudi kidogo kwenye tauba pale.
Naam.
Naam, tunaye mtazamaji kwenye line ya simu. Asalamu alaikum.
Alaikum salam za leo.
Alhamdulillah. Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi bwana?
Nazungumza na Kasongo hapa. Kasongo Shop, niko Kisiju Pwani, wilaya ya Mkuranga.
Kasongo, Kisiju Pwani, Mkuranga. Karibu bwana Kasongo. Karibu sana Kasongo.
Sasa mimi kidogo sio kama natoka nje ya mada. Mimi nataka ni swali, lakini sasa nasumbuliwa na sukari na natoa mkojo mara kwa mara hapa. Nitaweza kuswali vipi hapa? Kwa sababu unanisumbua kweli, kama usiku na kwa silali naweza kutoka hata mara 20.
Na sasa hiyo inakutokea pia wakati uko kwenye swala au
Yaani hata mchana, yaani hata mchana. Sasa kudhibiti kwake mkojo hapo nashindwa hapa, nataka ushauri hapa nifanyeje?
maanake unashindwa kuhimili, unajikuta unatoka.
Sio kama unatoka, lakini ile hatari yaani sio kama unanitoka, yaani mara kwa mara unaniuma nenda msalani, mara kwa mara unaniuma nenda msalani. Sasa nitadhibiti vipi hapo? Sijui nimeeleweka.
Swali lako yani mpaka maelezo yako mpaka hapo ambapo umeuliza, yani mpaka hapo ambapo umeeleza, Nimeelewa kitu kimoja tu ambacho nasema, nimekuelewa vizuri. Kitu kimoja tu ambacho nataka uweke sawa.
Hapa kuna pikipiki mbovu nayo inapita sasa, sisikii vizuri. Unasema?
Nasema kitu kimoja ambacho nataka uweke sawa ni kwamba hiyo hali ambayo inakukuta ni kiasi ambacho baina ya kisimamo kwa ajili ya swala, yani ndani mathalan unakwenda kuswali ya dhuhuri, sawa?
Itadhibiti vipi mkojo?
Ndo nauliza, mathalan unakwenda kuswali ya dhuhuri, sawa? Labda dhuhuri inaswaliwa kwa dakika 10 mathalan, maanake ndani ya dakika 10 hii bado na huwezi bila kwenda haja ndogo.
Mawasiliano yenyewe hapa sio mazuri sana, kasi wakati vizuri sana.
Nasema Kasongo. Oh, unaona amepotea huyu bwana. Yeye alikuwa na swali ambalo lilikuwa nje ya mada, lakini ilikuwa ni vizuri pia kwa vile shekhe upo angepata ufafanuzi. Nimelipata kidogo sana swali lake, sijalielewa vizuri. Yaani nimelielewa, lakini kuna kitu kidogo angetuweka sawa, swali lingekuwa limekaa katika namna nzuri.
Naam.
Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu sana. Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Saidi, napiga simu kutoka Arusha.
Saidi kutoka Arusha, karibu sana. Naam Saidi bana, karibu na kusikiliza swali lako ndugu yangu.
Naam, ni kwanza nashukuru kukipata kipindi hiki na nawapongeza inshallah.
Amin, amin. Shukran sana.
Naam, na nakuja kwenye jumla ya kuidhulumu nafsi kwamba jumla ya makosa yote Sheikh hapa amesema kwamba ni kutubu na kutokurejea.
Naam. Mm, mm, mm.
Lakini kawaida ya alivyozungumza hadithi moja kwamba kila mwanadamu ni mwenye kukosea na mara nyingi hakuna kuleta mbora wa kukosea ni yule mwenye kuleta toba.
Mm, mm,
Wakati mwingine kuna makosa ya kulazimishwa kukosea,
mm.
na suluhu ya kuweza kuyafanya makosa yale ni mtu mfate mwenyewe umuombe msamaha. Kwa mfano, mtu amedhulumu nafsi kwa kumsengenya mtu, sasa hiyo ina haki ya mja na mja au inakuwa ni ameidhulumu nafsi yake?
Ndio.
Inshallah, nafikiri nitakuwa nimeeleweka.
Inshallah utapata maelezo vizuri sana. Sheikh. Tumelipata swali lako Bwana Said kutoka Arusha. Naam, tunaendelea kupokea maswali kwa njia ya simu. Mtazamaji pia wewe unaitufuatilia una fursa ya kuuliza swali lolote kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza. Nambari za simu zinaonekana kwenye runinga yako zikiwa na maelekezo kabisa. Piga simu kwa nambari hizo uweze kuzungumza nasi, uweze kuuliza swali. Kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana. Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi bwana?
Naitwa Abdul Karim,
Abdulkarim, karibu.
natokea Kigamboni.
Unatokea Kigamboni, Dar es Salaam. Karibu sana, nasikiza swali lako bwana Abdulkarim.
Naam. Swali yangu liko nje ya mada kidogo, sijui naweza nikauliza.
Karibu, almuhimu litakuwa na faida kwako na watazamaji, basi karibu sana.
Naam. Sawa. Nina jamaa yangu mmoja hapa aliniletea swali kidogo, likawa ni tatizo kwangu kulielezea kwamba huwa anasikiliza vipindi vya dini ya Kiislamu mara kwa mara, na yeye ni yupo katika dini nyingine, kwa maana ni Mkristo.
Ndio, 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 sawa,
Akawa amesema yeye anaishi na mwanamke hawajafunga ndoa, na anaamini hakuna dini inayo sapoti kwamba kuishi na mwanamke pasipo ndoa.
ndio, yeah.
Na amepata naye watoto wawili.
Ndio.
Sasa anahitaji kusilimu, yani kuwa Muislamu. Na katika baadhi ya vipindi alivyosikiliza kwamba mtoto wa nje ya ndoa anakuwa si wake. Vipi sasa mnamwelezaje kulingana na familia yake aliyokuwa nayo, anataka kubadili dini yeye pamoja na familia yake, hii imekaaje?
Shukran sana bwana Shekhi kutoka Kigamboni. Swali lako tutaliwasilisha kwa shekhe. Swali zuri mashallah, tutaliwasilisha kwa shekhe hapa, na mwambie huyo kijana afuatilie kipindi vizuri, ataweza kupata maelezo ya hicho ambacho amekutuma umuulizie.
Naam. Naam.
Aya, shukran sana sana sana. Na maswali yanaendelea. Leo tuna bahati ya maswali ambayo yako nje kidogo ya mada. Swali la pili hili tunaambiwa lipo nje kidogo ya mada. Swali la kwanza kabisa lilikuwa nje ya mada, swali la pili tukalipata la ndani ya mada, Na swali hili liko nje ya mada. Kwenye laini ya simu, assalamu alaikum.
Halo. Wa alaikum salam bwana.
Karibu alahi.
Rahma. Haya, asante, shukrani. Sasa
Nani jina bana?
na mimi naitwa Mohamed hapa, napiga simu kutoka Zanzibar.
Muhammad Muhammad kutoka Zanzibar. Karibu.
Sasa shida yangu ni kwa moja kuuliza.
Ndio.
Mimi naweza nikasema kwa mfano, nikajitolea mfano ni mimi mwenyewe kwamba nimedhulumu, yani kiufupi.
Ndio.
Dhulma ziko za aina nyingi.
Ndio.
Sasa kama nikitaka kujitakasa, je, nifanyaje? Na nilowadhulumu nishawasahau, wengine washafariki, lakini mimi ni hai. Naona sasa nitafanya njia gani baada ya kuleta toba? Hakuna njia nyingine labda tuseme ya kuweza
Kujitakasa.
kujitakasa hapo?
Basi inshallah Sheikh Muhammad kutoka Zanzibar, swali lako tumelisikia vizuri sana na endelea kufuatilia kipindi inshallah Sheikh
Haya.
atalitolea majibu na ufafanuzi. Tutapokea simu moja ya mwisho, alafu maswali yaliyoulizwa tutayawasilisha kwa Sheikh Haruna Matambo ili aweze kutupa ufafanuzi na majibu kuhusiana na hayo ambayo yameulizwa. Alhamdulillah, tumepata maswali mawili ndani ya mada na maswali mawili nje ya mada.
Moja liko mawili ilikuwa nje
Maswali mawili nje ya mada, maswali mawili ndani ya mada. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Halo, alaikum salam.
Nani tunazungumza naye dada yetu, na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Vumilia Juma, napiga simu kutoka Kahama.
Kutoka Kahama. Karibu sana.
Mimi nilikuwepo na shida.
Ndio.
Mimi niliolewa na mwanaume alikuwa ni Mkristo, akabadili dini akawa Muislamu,
Sawa.
lakini baada ya babangu kufariki akarudi kwenye dini yake. Mimi nilikuwa nimeshakuwa na watoto wawili.
Ndio.
Mwisho wa siku nikaendelea kuishi naye, akaja akasema kwamba nataka tena nirudi kwenye dini yenu.
Kwenye Uislamu tena.
Ehe, akasema nataka nirudi kwenye dini yenu, maana huku niliko naona kama vile nitatangisha watoto. Sasa alikuwa isharudi kwenye dini yake ya Kikristo. Ndo nilikuwa nauliza afanye fanyeje ili arudi tena au akasilimu upya au aendelee tu kwenye Uislamu.
Inshallah, swali lako tumelipata vizuri sana dada yetu kutoka Kahama. Endelea kufuatilia kipindi, utapata majibu alichokiuliza. Naam, na simu hiyo ya dada yetu kutoka Kahama ndio inahitimisha maswali kwa njia ya simu, na tumepokea simu tano. Kwa hiyo tuna maswali matano, matatu nje ya mada na mawili ndani ya mada. Swali la kwanza kabisa lilikuwa nje ya mada, lilikuwa na mtazamaji wetu anauliza kuhusiana na swala la yeye ana shida ya sukari na amekuwa akienda haja ndogo mara kwa mara. Kwa anasema kwenye swala ni jambo pia ambalo linamsumbua. Nikataka niwekee sawa hapa kuwa katika kile kipindi cha mathalan dakika 10 au 7 za kusimama kwenye swala pia ni hali ambayo inamtokea labda mara ngapi au, lakini simu yake ikakatika. Lakini msingi wa swala lake alikuwa anauliza anaweza akafanya vipi ili aweze kutekeleza hii ibada ya swala bila shida yoyote.
Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, hiyo tunaweza tukasema ni maradhi. Maradhi, na kuna swala za ugonjwa. Mathalan, mwanamke akawa na istihadha, damu ile isiyokatika, tunasema hii ni damu ya ugonjwa, hataki kuacha swala. Ama yeye kama ana matatizo kama hayo ya kisukari na ile hali inamjia mara kwa mara, au tunaita salasul bauli, yani kikojokojo, yani kila wakati haja ndogo
Inakuja.
Inakuwa.
inakuja, basi anaweza akajifunga vizuri, akachukua udhu wake vizuri, yani ile muda wa swala umekaribia, akachukua udhu wake vizuri na akajifunga vizuri. Siku hizi kuna nini, pampers, sawa.
Ndio, ndio.
Akajifunga vizuri, akavaa vizuri Na kwa sababu hayo ni maradhi na inamtokea hivyo kila wakati kila wakati, basi ni kwamba ni kitu ambacho hakiepukiki kwake.
Mm.
Tunasema hayo ni maradhi na atajifunga vizuri na ataswali na swala yake iko sahihi. Allahu aalam.
Sawa.
Sawa sawa. Kuna swali hapa ameuliza Sheikh Muhammad kutoka Zanzibar. Anasema namna gani anaweza akajitakasa? Sawa, amedhulumu. Amezungumzia hii kama ni dhulma baina ya mja na mja.
Naam.
Amemdhulumu mtu, wengine wamekufa, wengine wapo lakini amewasahau.
Naam.
Anasema namna gani baada ya kufanya toba yeye anaweza akajitakasa kwenye jambo hili.
Naam. Ama kwa hakika dhambi ya mja na mja ni dhambi ambayo la yaghfiruhu Allahu illa idha samaha almadhlumun, kwamba Allah hasamehi dhambi hii isipokuwa wale waliodhulumiwa wakasamehe.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa imetokezea mtu amedhulumu mali ya mtu fulani, mwenyewe ameshakufa, basi awapelekee wale warithi wake, ndugu zake awapelekee. Ikiwa ndio hajui wako wapi, hajui hata hiyo familia yake hajui iko vipi, basi wanachuoni wasema amtolee sadaka hiyo mali hiyo, aitolee sadaka kwa nia ya kumtolea huyo aliyemdhulumu, na amuombee msamaha kwa Allah tabaraka wa taala.
Kwa sawa. Okay. Sawa sawa, bila shaka ndugu yetu Muhammad atakuwa amepata majibu.
Wallahu aalam. Naam.
Dada yetu wa mwisho kutoka Kahama, yeye aliuliza kuwa yeye ni Muislam, aliolewa na mtu ambaye sio Muislam, baadaye akaslimu, wakapata watoto wawili.
Naam. Mm. Mm.
Baba wa huyu dada alipofariki, mume akaamua kurudi kwenye dini yake.
Mm. Mm.
Karudi kwenye dini yake, baada ya muda sasa anasema anataka tena arudi kwenye Uislamu kwa sababu anaona familia atafarakisha watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anasema afanye nini huyu bwana ili kuhakikisha amerudi kwenye Uislamu? Anatakiwa aanze process upya kama alivyofanya mwanzo au anatakiwa awe
Naam. Anatakiwa asilimu.
upya?
Naam, upya. Maanake ni kuritadi. Ameritadi, alikuwa amesilimu, ameingia kwenye Uislamu alafu akaritadi, akarudi.
Akarudi tena
Kwa hivyo kinachotakiwa hapo ni kwamba asilimu upya.
ili arudi katika Uislamu.
Naam. Naam.
Sawa sawa. Swali jingine linalofanana na hili liliulizwa na ndugu yetu wa Kigamboni ambaye anasema yeye aliombwa amuulizie mtu hili swali.
Naam.
Anasema yupo kijana ambaye anaishi na mwanamke na hawajafunga ndoa.
Mm. Naam.
Yeye si Muislamu na amekaa amegundua kwamba anachofanya si sahihi,
Kizuri. Mm.
Mm.
na wana watoto wawili, yeye na huyu binti wa Kiislamu ambaye anaishi naye.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu bwana anataka yeye aingie katika Uislamu, lakini anasema mara kadhaa amesikia kutoka katika mafundisho ya Uislamu kuwa watoto wa nje ya ndoa si watoto wa mwanaume, yani wanakuwa si
Mm. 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 Mm.
Sio watoto wake.
watoto wake.
Mm.
Mm.
Sasa anasema yeye anafanyaje hapa? Anataka kuingia kwenye Uislamu, lakini anajua akiingia akashapoteza watoto.
Mm. Mm.
Kwa anauliza hili jambo limekaa kaa vipi?
Naam. Ama kwa hakika ndiyo maana Uislamu katika kwa ujumla wake, katika kwa ujumla wake malengo makuu ya sheria za dini, moja katika malengo hayo ni kulinda nasab. Bwana, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa fulani ibnu fulani ibnu fulani ibnu. Hii ndio nasab. Sasa mtoto anapozaliwa nje ya ndoa, baba yake hawezi kujulikana ni nani. Yawezekana
Shakuelewa.
nawezekana ni wa fulani. Kwa hivyo kwa ajili ya hiyo Allah tabaraka wa taala akasema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila.
Zina
Na hapa haikuharamishwa zinaa, hapa imeharamishwa zile sababu tu za kwenda huko kwenye kuzini.
za kupelekea kwenye zina
Sasa sikwambii ubaya wa hiyo zinaa.
ukishafika sasa.
Umeona eh? Sasa ni kwamba zinaa ni haram, na hata yale matendo ambayo yatampelekea mtu kwenye zinaa ni haram. Kwa hivyo tunasema kwamba yeye asilimu, lakini hawa watoto ndio kishafanya makosa, atubie kwa Allah tabaraka wa taala, lakini afahamu hawa watoto hawatakuwa na mirathi, yani maanake hawatamrithi yeye huyu mwanaume. Ama watoto watamrithi mama yao, lakini kwa huyu mwanaume hawawezi kumrithi. Kwa hivyo kama atawafanyia ihsani akawapa, lakini si kwa nia kwamba hawa ni watoto.
La, awafanyia hisani aka nini na mambo mengine ya kiulimwengu na hivi na hivi, lakini si kama watoto wake.
Sawa sawa.
Naam.
Swali la mwisho kwa leo lilikuwa ni swali la liulizwa na ndugu yetu Said kutoka Arusha. Swali lake kidogo linanichanganya, sijui lakini kama nitauliza kama ambavyo limeulizwa.
Naam. Naam.
Alisema kuwa hizi swala la mja kudhulumu nafsi, kwanza alianzia mbali kidogo, akasema alikusikia Sheikh umeelezea vizuri kwamba watu wanafanya toba na anarejelea na ukatoa hadithi ya Mtume kuwa binadamu ni wenye kukosea kosea, lakini mwenye kufanya tauba katika yale anayokosea na yuko salama zaidi.
Mm. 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 Mm.
Akasema kuna aina ya dhulma hizi za kudhulumu nafsi huwa zinasababishwa na watu, yaani mtu anakupelekea wewe uweze kudhulumu.
Mm. Mm. Mm.
Anasema hii inakuwa ni dhulma baina ya mja na mja au ni dhulma baina ya mja na nafsi yake.
Yaani kivipi? Kwa mfano, yani hakutoa mfano.
Hakutoa mfano, lakini kwa nilivyomuelewa sijui kama ndio hivyo ama la.
Mm. Mm. Au.
Yaani mathalan anasema kuna mazingira mimi naweza nikajidhulumu nafsi yangu.
Mm. Mm.
Yaani kuna mazingira ambayo mimi nafanya dhulma ambayo nimesababishiwa na mtu nifanye dhulma.
Mm. Mm.
Nadhani hayupo mbali sana lile swali tulouliza lile ambalo Sheikh alitolea mfano. Lile la mtu anaiba kwa ajili ya mtu au kundi, nadhani anacheza humo marafiki kama sikosei, au
Sasa lakini mwisho siku akaja kuuliza, je, hiyo inakuwa inaingia katika kigawanyo kipi cha dhulma? Ni kwamba ni kigawanyo cha dhulma baina ya mja na nafsi yake au mja na mja?
au mja na mja.
Nitashindwa kunanii zaidi kwa sababu swali lenyewe haliko wazi, lakini ni kwamba kama mathalan kuna mwingine anakwambia bwana, pale mimi nafanya kazi lakini mshahara mdogo sana hautoshelezi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nitafanyaje?
Ah.
Inabidi ni hiyo, umeidhulumu wewe nafsi yako, si ndio mmekubaliana bwana, mwisho wa mwezi tutalipana kiasi kadhaa.
Mzigo wako huo hapo.
Ah.
Ewa, sasa ukifanya ukikiuka vingine, hiyo umeidhulumu nafsi yako.
Kwa sababu ulikubali
Ewa, sasa sijafahamu yeye alikuwa amekusudia nini, tungeweza kuliweka sawa, kuliweka wazi, lakini dhuluma, kuidhulumu nafsi ni ile wewe mwenyewe kujitendea mwenyewe.
wewe mwenyewe na nafsi yako.
Mtu kachukua kamba kajinyonga, umeidhulumu nafsi yako. Vitu kama hivi.
Na
Umeona? Ehe.
hilo ni tukio ambalo linatokea sana. Umegusia upande mzuri sana Sheikh, umegusia mfano miongoni mwa mifano mizuri,
Naam.
Ambayo yapo.
swala la watu kujidhulumu nafsi katika upande huo.
Naam.
Katika dunia ya leo watu wengi sana matukio haya yamekuwa yakitolewa, yani yakiripotiwa, watu wanajinyonga, huyu amejiua, huyu amefanya namna mbalimbali, almuhimu anajitoa uhai.
Mm. Mm, mm, mm. Mm,
Na wapo tafiti nyingi za kidunia zinazofanyika, wengi, asilimia kubwa zinakuwa zimehusishwa na matatizo ya akili na vitu kama hivyo.
mm. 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 Wengine hata mahusiano.
Ambao wataalamu wa afya sasa wanasema mahusiano tu kama mahusiano hayatoshelezi, yaani lazima inakuwa ni tatizo la kimahusiano ambalo linakwenda kukutana na mtu ambaye ana shida kidogo kwenye saikolojia yake na vitu kama hivyo, ndio mwisho wa siku inapelekea hivyo.
Mm. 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 Okay, okay. Mm.
Mimi msingi wa swali nakuja kuwa katika aina hii ya mtu kuidhulumu nafsi yake, manake hii inakuwa imefunga, yaani anaidhulumu nafsi yake katika mazingira ambayo ndo mlango wa toba, ndo kila kitu kimeshafungika.
Mm. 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 Mm.
Hii inakuwa imekaaje?
Mm. Hii ameidhulumu nafsi yake, na kwa sababu si dhambi ya shirki, sawa, ni katika madhambi makubwa.
Pengine anaweza akaingia kwenye limaisha
Naam, ni katika madhambi makubwa kwa sababu mtu kuidhulumu nafsi yake katika masala ya kujiua ni katika madhambi makubwa, au mwingine akamuua mwingine ni katika madhambi makubwa.
makubwa
Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema awwalu ma yuqdha yauma alqiyama, yani baina nnas fi dima, yani jambo la kwanza kabisa katika haki zile huququl adami, huququl insani, haki zile za kibinadamu, yani huyu kamdhulumu huyu.
alaihi wasallam.
Watu wanadhulumiana mambo mengi sana, lakini jambo la mwanzo kabisa ambalo litaulizwa siku ya Kiyama au litahukumiwa ni mtu kumwaga damu ya mwenzake.
Kwa hivyo hili ni katika madhambi makubwa sana, japokuwa si dhambi ya shirki. Kwa hivyo si masala ambayo kiukweli nayo yanafaa kuyafanya eti kwa kusema huenda nikasamehewa. La, kama nilivyosema kwamba adhabu kwa muda mchache tu ni kubwa na ni kali.
Ni kubwa. Sawa sawa. Mwisho kabisa Shekhe, tunapoishara muda wetu umekimbia, labda sasa kwa dakika moja uweze kuzungumza na watazamaji kwa ujumla wao kuhusiana na swala la dhulma, hasa dhulma hii ya mja na nafsi yake.
Naam. Dhulma kati ya mja na nafsi yake, kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba mtu anapoidhulumu nafsi yake, bimaana kufanya yale makosa ambayo ni kinyume na ushirikina. Kwa hivyo afahamu kwamba tumesema dhuluma, kuidhulumu nafsi yako. Sasa uliulizwa swali hapa kwamba mtu anaidhulumu vipi nafsi yake? Mtu anakunywa pombe, anaona yuko kwenye starehe, tunasema kwamba Allah tabaraka wa taala akishasema hili halifai, basi manake jambo hilo halina manufaa, na tuachane na kuzidhulumu nafsi zetu. Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa huruma sana kwetu sisi. Kwa hivyo ndio maana akatuharamishia, akatukataza baadhi ya mambo. Sasa wewe ukaenda ukayafanya, basi fahamu umeidhulumu nafsi yako, na utakapogundua hivyo umedhulumu nafsi yako, basi haraka sana mtake Allah tabaraka wa taala msamaha. Naam.
Shukran sana Sheikh Haruna Matambo, Allah akulipe kila la kheri.
Amin.
Allahumma amin, sote inshallah.
Bila shaka tumenufaika sisi pamoja na watazamaji kwa kusikiliza kipengele hichi cha meza ya sheria.
Amin.
Mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Mimi naitwa Rajab Msami na tukushukuru, shukrani za dhati sana zije kwako wewe ambaye umetenga muda wako na kutufuatilia tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunaelekea kwenye ukomo wa kipindi hiki.
Mimi naitwa Ayubu Mgema.
Lakini shukrani za dhati ziende kwa timu nzima ambayo imefanikisha matangazo haya kukufikia popote pale ambapo unafuatilia. Lakini shukrani pia kwa unga bora wa Azam, bidhaa bora ya Bakhresa, kwa sababu pia ndicho ambacho kimeweza kutudhamini na kuweza kufanikisha matangazo haya pia kukufikia popote pale ambapo unafuatilia kipindi hiki cha Asubuhi Njema Jumapili. Mimi nikutakia utazamaji mwema mfululizo wa vipindi vinavyoendelea, na nikukumbushe tu jioni 11 kamili tutakuwa na kipindi cha watoto. Hakikisha kijana wako anakuwa mbele ya runinga ili aweze kufuatilia na kufaidika. Mpaka kufika hapa tuna la ziada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Watoto ni sehemu ya